Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambao Mwenyezi Mungu ametujalia tukawa miongoni mwa viumbe ambao wako hai na tukawa tumefika katika viwanja hivi, lengo na kusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kakangu mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike, wewe wanakuita nani?
Nicholas Masila Ngotho.
Nicholas Masila Ngodho. Asante sana. Wewe umesema dini gani hivi?
Nimezaliwa katika familia ya Kikristo, Christian.
Wewe umesaliwa katika familia ya Kikristo, lakini wewe hufuati Ukristo.
Nafuata, lakini ningependa kujua tofauti kati ya Christian and Islam.
Asante. Tofauti kati ya Uislamu na Ukristo ni kubwa mno, kwa sababu kwanza Uislamu ni nini? Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Unaposikia mtu amesema ni Muislamu, amenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Sikiza Qur'an nasemaje, 3:64 Qur'an. Hebu angalia Qur'an kwa sababu najua hujaipata Qur'an. Leo umebahatika umeipata Qur'an hapa barabarani, angalau upate ujumbe, kwa sababu wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake wewe ni katika generation ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza habari. Qur'ani 3:64.
Inasema Qur'an 3:64 inasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwamini yeyote ila Mwenyezi Mungu,
Sikiza kwanza Muislamu. Aha. Aha. Asante. Aha. Asante. Aha. Aha.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote
wala baadhi yetu tusiwafanye kuwa wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
badala ya Mwenyezi Mungu. Asante. Aha.
Wakigegeuka,
Wakikengeuka maana yake wakikataa.
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Aha. Naam. Naam. Kwanza Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. So ukisikia mtu akikwambia ni Muislamu, amenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Na kinyume cha hayo, mtu ambaye si Muislamu maana yake hajanyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Pata vizuri eh? So Muislamu ni mtu aliyenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Na hii Uislamu sio sisi tulikaa chini tukautunga, hapana. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ametuita sisi kuwa Waislamu. 22:78 Qur'an. Alafu nikuonyeshe saa tofauti kubwa sana.
Inasema Qurani 22 aya yake ni ya 78, inasema kwa mpangilio wa Qurani tukufu, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
78. Naam. Ehe. Naam. Kama yeye.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante. Ehe.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Asante.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu za zamani huko.
Unasikia Mungu ndiye ametuita sisi Waislamu. So Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ametupendelea akatuita sisi Waislamu. Unanielewa vizuri eh? So Uislamu sio sisi tumekaa chini tukautunga ule Uislamu ili tuufuate, hapana. Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuita sisi kuwa ni Waislamu. Na tena Mungu alipotuita sisi kuwa Waislamu, Mungu anasemaje 5:3 Qur'an? Leo hii sikiza habari vizuri, alafu nikuonyeshe Ukristo tofauti sana na Uislamu. 5:3 Qur'an.
Inasema hivi.
Aha.
Inasema leo wale waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Aha. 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 Aha.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema zangu, na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Aha. Aha. Na Mwenyezi Mungu ndiye ametupendelea sisi tuwe Waislamu. So aliyetupendelea sisi tuwe Waislamu ni nani? Mungu. Umeona eh?
Haya, nimeona.
Sasa Ukristo nao umekuja kujaje? Qur'ani 5:14. Sikiza mahali Ukristo ulipokuja sasa. 5:14 Qur'ani.
5:14 Qurani inasema. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema kwa wale waliosema sisi ni Wakristo.
Na ehe. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo. So kuna watu waliojiita nani?
Wakristo
Lakini hawakuitwa na nani?
na Mungu.
Hawajaitwa na Mungu. Waliitwa na kina nani? 15 21.
15:21.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26.
Angalia waliitwa na nani kuwa Wakristo. Ndio tofauti, si tumeitwa na Mungu kuwa Waislamu, lakini katika Qur'an tunaambiwa kuna wale waliojiita kuwa Wakristo. Sasa nani huyu aliyewaita Wakristo? 11:25 Matendo ya Mitume.
Soma Matendo ya Mitume.
Nataka uone na macho yako. Ndio tofauti kubwa sana.
Hii ni Biblia ya Katoliki eh? Hii ni ya Katoliki, iko na maelezo, iko na maelezo yake.
11 20 11 11 Hii normal Bible kabisa.
Ile tu ile normal Bible
Hii ni ya Katoliki na kuna ile ingine
11 11 20 na 11:26.
sita
11:26 Matendo ya Mitume. Sasa tuende polepole kaka ndio aelewe vizuri. Maana yeye kazaliwa tu innocent inheritor.
eh?
Inasemaje?
11:25 inasema hivi: kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, na hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Asante. Akamleta ikawa
Ikawa katika muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza, yani mara ya kwanza hapo Antiokia.
Akuwafunza. Sikiza, Wakristo mara ya kwanza wameitwa katika mji wa Antiokia ambao ni mpaka wa Syria na Turuki. Sasa nani huyu aliyewaita Wakristo? Kwa sababu sisi tumeitwa Waislamu na Mwenyezi Mungu. Muonyeshe hapo fafanuzi yake.
na kabla
Angalia hapa tumalize, alafu uinjike swali. Nani aliita watu wa Kristo sasa?
Maelezo nimekueleza hii ya Katoliki wameeleza maelezo mengi kabisa. Wanasema 11:25 26 inasema hivi Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Kwanza wanasema ukisikia watu wanasema wao ni Wakristo, maana yake wafuasi wa Kristo. Kristo ni mtu yeyote aliyetiwa mafuta. Malizia kwanza.
Hilo ni jina la kupanga
Kumbe ukisikia mtu anajiita Mkristo, hilo ni jina la kupa.
la kupanga.
Lilitoka wapi? Malizia.
waliotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wanafunzi wa Yesu.
Kumbe waliopeana hii jina Ukristo ni wapaga.
Wa? Umesema wa?
Rudia aone vizuri. Najua sije labda akastuka, manake sisi hatujaandika, yameandikwa yakakauka.
Inasema hivi Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wanafunzi wa Yesu.
So hii jina Wakristo limetokana na wapaga.
Wapagani.
Wapagani ni watu ambao hawana dini wala hawana msingi wowote wa Mungu, kwa sababu wao ni paganism. Wanaabudu chochote wanachokiona. Wakiona mawe wanaabudu, wakiona kitumbuzi wanaabudu. Wapagani wale hawana chochote nini. Wao ndio wamepatia watu jina ya Ukristo.
Hapo niko na swali lingine tofauti.
Lete
Na mbona Biblia inasema inaabudu Mungu, Mwenyezi Mungu, sio mfano.
nini inaabudu Mwenyezi Mungu?
Biblia yenyewe inasema kuhusu kuabudu Mwenyezi Mungu. Unaona? Na ningekuuliza swali, kabla waitwe walikuwa pande gani?
Kwa
Kabla waitwe nao mapagans walikuwa pande gani? Ndio wajiite hiyo.
sasa sijajua, kwa sababu wapagani ndio wameitana hiyo jina na sisi tumeitwa Waislamu na Mwenyezi Mungu. Sasa wapagani ndio wameitana kwa sababu hatujapata mtu mwingine yoyote aliyewaita hiyo jina ambaye alikuwa ni mtu mwenye dini. Yesu hajaitana hiyo jina. Wale waliokuja kuwaletea ni wapagani wa Antiokia. Na ndio unaona kanisa ya kwanza badala ya kujengwa Jerusalem ikabidi jengwe Vatican, Italy. Mahali wapagani wa Kirumi nao walikuwa na miungu yao wakiabudu miungu yao. Zaidi ya miungu mitatu walikuwa nayo wanaabudu. Walikuwa na miungu mingi, lakini walikuwa na ile miungu mitatu mikubwa ambao ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mama. Ndio Warumi walikuwa wakiabudu.
Na swali lingine. Quran na Biblia kuna sehemu zimeenda the same ama ziko different?
Quran na Biblia ziko different kabisa. Kwa sababu Quran ni kitabu alichoteremsha Mwenyezi Mungu kupitia malaika Jibril, kikaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akateremshiwa Maka kidogo na Madina kidogo. Hii Biblia iliteremka nchi gani na ilipewa nani?
Biblia iliandikwa na watu wenye people inspired by God.
Do you have any evidence? Evidence yoyote walikuwa watu inspired by God na waliandika, ama it's just a creation of a story?
No, utasema utabelieve juu ulisoma imeandikwa, just the way venye umesoma Quran ukabelieve.
Do you have any evidence mahali ulisoma na mimi kidogo nisome? Kwa sababu mimi nikisoma walioandika ni tofauti, sio watu walikuwa na Roho Mtakatifu. Walioandika ni hawa Luka 1:1. Hebu nifungulie hapo Luka 1:1. Ni tofauti. Unajua wewe sikuonei na kuonea huruma kwa sababu wewe ni innocent inheritor. Wewe hauna tatizo. You are just an innocent inheritor. Wewe umekuja umeinherit kitu ambao kwanza wewe mwenyewe hukukifanyia uchunguzi.
Wewe tu ulikuja ukaambiwa hii imeandikwa na Roho Mtakatifu. Hata hukuuliza hao watu walikuwa na Roho Mtakatifu walikuwa Tanzania ama Uganda ama Ukraine ama wapi? Hujui, wewe uliambiwa tu waliandika walikuwa na Roho Mtakatifu, walikuwa wa nchi gani? Because ili ufuate kitu lazima uwe na background ya ile kitu. Kwanza kimetoka nchi gani? Qur'ani imeteremka Maka na Madina katika nchi ya Saudi Arabia. Maka na Madina, kuna msikiti wa Maka na kuna msikiti wa Madina. Na mwenye aliteremshiwa Qur'ani ni mmoja anaitwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna kitabu ya Injili ameteremshiwa Nabii Isa ibn Maryam katika mji wa Jerusalem. Yesu mtoto wa Mariamu ameteremshiwa katika mji wa Jerusalem, ndio ameteremshiwa kitabu cha Injili. Na kuna mtu anaitwa Nabii Musa alayhi salam amepatiwa kitabu cha Taurati, kimeteremka akiwa jangwani, kinakuja kidogo kidogo, akija katika mlima Sinai ameteremshiwa.
Mlima wa Sinai. Kuna Daudi.
Kuna mtu anaitwa Daudi, naye Daudi amepatiwa Zaburi katika Jerusalem.
Jerusalem pia.
Sasa hiki kitabu cha Biblia kimetoka nchi gani? Nani alipatiwa? Nani anaweza kuwa responsibility wa ile kitabu? Nani anaweza kuwa custodian wa ile kitabu aseme mimi niliona kimekuja kwa fulani bin fulani? Hijulikani. Kwa sababu kwanza mwandishi mmoja ni Luka 1:1. Sikiza habari kama ana roho huyu. Huyu hana roho, sikiza habari zake. Luka 1:1. Luka 1:1 kwanza nipigie dibaji ya Luka usikie habari. Injili.
Kabla ndio mchungaji, hali ya kwa Injili yaliyomo ndani inasema hivi: kadiri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Sikiza, Injili ya tatu imeandikwa na Luka. Ehe.
aliyezaliwa Antiokia,
Sasa tunapewa historia ya Luka. Luka ni nani? Amezaliwa katika mji wa Antiokia. Antiokia ni huko Syria, mpaka wa Syria na Turki. So hajazaliwa Jerusalem. Ataandikaje mambo ya Jerusalem wakati yeye yuko huko Syria? Wacha tuone kama aliongozwa na Roho wa Mungu. Teremka.
akawa daktari.
Kwanza alikuwa ni daktari. Ukisikia daktari maana yake alikuwa ni mganga wa kienyeji. Ukisikia mganga wa kienyeji maana yake ni daktari wa shamba, wa miti shamba. Unajua hili jina mganga watu wengi wanaichanganya sana. Wakisikia mganga wanadhani ni ule mganga ndiye anafanya dabla dabla, sio huyo. Ukisikia mganga wa miti shamba maana yake mganga ni daktari kwa Kiswahili ya ndani, sawa eh? Maana yake alikuwa ni daktari wa miti shamba kwa sababu wakati huo hakuna shindano wala hakuna matembe. Malizia.
Yani wameweka quote hapo, usome Kolosai 4:14. Alikuwa daktari, alikuwa mpagani,
Asante. Kwanza huyu aliandika hii kitabu alikuwa ni nani?
Alikuwa pagan.
si Myahudi.
Wala hakuwa katika Wayahudi. Sasa huyu hana roho bana.
Sasa mimi nakuuliza, wewe ulipata Quran wenye mimi nilipata Bible, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
Na Mungu ndio aliumba binadamu wote,
Kabisa, Mungu ndiye ameumba watu wote.
akaumba mpaka viumbe wote, si ndio?
Kabisa.
Mbona kuje kuwa na utengano upate kuna Mkristian na kuna Islam?
Kwa sababu lazima kuwe na wapingaji na wanaoamini.
Na swali lingine.
Wapingaji wako ndio tuende polepole. Kwa sababu kitu ya kwanza, ili ufuate kitu nimekuambia, lazima uangalie background ya ile kitu. Si ni kweli? Kwa mfano, wewe umesema umezaliwa katika Ukristo, si ndio hiyo?
Swali lingine ni
Kabla hujauliza hiyo swali utauliza, nataka tumalizane na hiyo. Usaifanya research yoyote kujua Biblia iliandikwa kwanza kwa lugha gani na nani alipeana ruksa iandikwe? Kwa sababu Mungu hajateremsha kitabu inaitwa Biblia. Mungu ameteremsha vitabu vinne. Akateremsha Taurati kwa Nabii Musa, akateremsha Zaburi kwa Daudi, akateremsha Injili kwa Nabii Isa ibn Maryam, na akateremsha Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kitabu kina nabii aliyetetewa, ili ule nabii awe ni shahidi wa ile kitabu siku ya Kiyama na wale watu waliowaongoza kwa ile kitabu. Sawa eh? Kwa sababu kile kitabu ndio kitaenda kutoa ushahidi kama hii mlikatazwa na mkaitumia.
haya.
Na nani atakuwa shahidi? Ni ule nabii. Sawa eh?
Swali lingine ni kuna Christian, kuna Islam, si ndio? Kuna Buddhism, si ndio?
Naam.
Buddhism.
Kuna dini zingine tu hapo. Wote wana believe chenye wana believe, unaona? So utawezaje jua who is right, who is wrong?
Right, tunamjua Qur'ani imetuambia Qur'an 3:85. Sasa tuambia kwa nini natuele
No, the reason ukienda kwa hiyo Buddhism utapata maybe hawa believe na kitu na Quran, unaona?
Kabisa wako na vitu vyao na wanaamini Buddha ndio Mungu wao, alikuja akawa binadamu na incarnation wakaweka hapo na kimfano cha mtu kimekaa pale.
Kuna vitu
Kwanza hiyo ni sanamu. Mungu amekataa hizo misanamu. So ili ujue vizuri lazima urudi kwa vitabu ili ujue ya kweli ni gani.
Sasa ndio nakwambia, ukikuja Christianity bado nao kuna venye wana believe.
Buddhism kuna venye wana believe na wote wana believe, everyone ana believe hiyo kitu it is the right one.
Kwanza Christianity,
Juu aligrow nayo, unaona?
mimi hata sina shida. Kwa mfano wewe umegrow na Christianity, si ndio? Do you have any evidence Christianity is a religion?
Siwezi defense hapo.
Uwezi, kwa sababu hujaifanyia research. Na angalia, Mungu amekupa umri, saa hii uko na umri wako wa miaka 20 na kitu kwenda juu, lakini unafuata kitu bado hujaifanyia kuangalia the authenticity ya ile kitu unachokifuata. Unaona, hiyo ni makosa, kwa sababu Mungu hakukuumba ukiwa mjinga. Mungu amekupa brain ya kufikiria. Sawa, na ndio unaona uwezi tembea hapa ukiwa uchi, unajua lazima ujifunike ile uchi yako, sawa? Na wewe mzazi wako akakupeleka kwa shule, ukasoma shule, so una differentiate, unajua 1 plus 1 plus 1 is equals 3, si ndio? Lakini ukienda kwa hiyo dini yako unaambiwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni moja, na unaamini. So 1 plus 1 plus 1 is equals 1 kwa imani, lakini 1 plus 1 plus 1 is equals 3 wakati umeenda kusoma. Do you see? So lazima katika ile imani unafaa kufuata imani ambayo umeifanyia pia kuangalia, kuisoma. Sawa, eh? Kwa sababu kwanza nyinyi mko na denomination nyingi sana. Ukienda kwa mathalan, wewe uko katika gani haswa? Wewe unaenda gani?
Motherland is in
Wewe unaenda SDA, unaenda PEFA, unaenda Catholic, unaenda Wakorino, unaenda Legio Maria, unaenda Anglican, unaenda gani haswa?
a Protestant. Nimegrowiwa katika Protestant.
Hiyo protest ni gani? Na mna protest kutokana na nini? Kwa sababu protest ni maana yake ni kupinga. Mnapinga haswa nini?
Mi nimezaliwa tu nikapewa Bible nikasoma nikagrow.
Hakuna tatizo. Hiyo protest inaitwaje haswa?
Eh?
Inaitwaje?
Ukatoliki, wewe ni Mkatoliki, MPCA, Anglican,
Ni PCA ama ni Roho Israel?
ABC, ABC, ABC.
Eh?
ABC, kuna D,
ABC. Hii ABC headquarter yao duniani iko wapi? Kwa mfano sisi Waislamu, headquarter ya Waislamu, hata awe ni nani anataka kujibandika nini, ni Maka ndio headquarter yetu, na Madina kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Palestine Jerusalem ambao unaitwa Masjid Al-Aqsa.
Jerusalem, Masjid ya
So tuna headquarter tatu duniani zinajulikana kabisa. Kabla ya kubadilishwa kibla tuangalie Maka, tulikuwa tukiangalia Jerusalem. So inajulikana dunia nzima, na ndio unaona kila mwaka tunaenda kuhiji, tunaenda Maka kwa sababu ndio headquarter yetu. Hii ABC headquarter yao iko wapi duniani? Kwa mfano Anglican headquarter yao iko hapa.
Scotland.
Anglican sio Scotland. Anglican ni kanisa ya Queen.
Ndio mimi ndio England.
Hii ni kanisa ya Queen, ni England. Unanipata vizuri? Tena Queen ndiye alikuwa mkubwa wa Anglican kabla hajakufa huyu Queen yuko sawa, eh? Na huyu Queen ndiye alikuwa mkubwa wa Freemason. Hiyo ni mada ingine ukitaka. Sawa, eh? Na huyu Queen ndio wamekubali Anglican waoane wanaume kwa wanaume. Sawa, eh? Hii sio siri, ni kitu iko on public domain. Iko. Sasa kwa mfano wewe ukiwa Anglican unajua headquarter yenu iko Uingereza kwa Queen. Sawa, ukiwa PCEA, wale unaona wanaita PCEA, headquarter yao iko Scottish, ni Scotland.
Presbyterian Church of East Africa.
Sawa, ni kanisa ya Scotland.
Lutheran.
Sawa, wewe ukiwa ni mtu wa SDA, hawa watu wanasemanga wao Jumamosi, headquarter yao iko America, Michigan, kwa mwanamke mmoja alikuwa anajiita Ellen G.
Lutheran.
White, wakiwa na bwanake anaitwa Mike Miller. Sawa, ndio waanzilishi wa hiyo kanisa, wanajiita SDA Seventh Day Adventist Church. Sawa, wanafuata vitabu vyake, wanaamini kuna nabii mwanamke ambaye ni Muamerika. Ukiwa wewe ni jeshi la wokovu, Salvation Army, ni ilianzishwa na mwanaume mmoja akiitwa Michael Booth, anaitwa nani Booth? Ama hakuna mtu wa nini hapa?
Saulika.
Hakuna mtu wa nini? Wewe si ni mtu wa nini hiyo? Jeshi la wokovu. Salvation Army. Anaitwa Somebody Booth, sawa?
Alikuwa mwanajeshi, karitaya.
Alikuwa mwanajeshi. Katika Second World War alikuwa mwanajeshi. Sasa akaanzisha hiyo, na ndio unaona wao headquarter yao pia iko Amerika. Yeye hakuna kwa mapasta wala nini. Wao wanaweka sergeant, sijui general, sijui OCPD, sijui corporal, hizo vitu, sawa eh? Sasa hii yako ABC headquarter iko wapi?
Hiyo sijui, lakini Tumeshatoka kwa mada.
Hujui na unafuata.
Unaona ile mada yenye nilikuuliza, tumeshatoka kwa mada, unaona?
Sijatoka kwa mada, endelea kwa mada, endelea kwa mada, nisitoke kwa mada, endelea kwa mada sasa.
Sasa ndio nilikuwa nataka unijibu nijue hiyo tofauti, unaona?
Haya. Tofauti nimekuambia kabisa. Hii moja ni man made, ni watu wametengeneza. Hii ingine ni Mungu ametaka, kwa sababu Mungu hawezi leta dini mbili duniani. Hapana. Mungu hawezi kuleta njia mbili duniani. Mungu ameleta njia moja na ametuambia hiyo njia ni ya Uislamu. Uislamu manake total submit to the will of your creator. Yeah.
So mimi ndasema
Apart from that unaenda pabaya. Quran 3:85. Sikiza habari. Mungu hawezi leta njia mbili.
Kwa mujibu wa Korani ndio hivi, unaona
3:85 Quran.
3:85 Korani inasema hivi 85. Haya, nimeshafika. Inasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye ahera atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa.
Mungu anasema ukija kwake na dini nyingine isipokuwa ya Uislamu, kwa sababu Mungu hakukupa dini nyingine, alikupa Uislamu, basi Mungu hataikubali hiyo dini uliyokuja nayo. Mwisho atakuweka jikoni.
pia nao pande ingine wanasema hivyo, unaona?
Hakuna watu wengine duniani. Sikiza, si uko hapa, si uko hapa, si uko hapa, si uko hapa. Hakuna mtu yeyote atasema ukija na dini isipokuwa ya kama Budha utaenda motoni. Hakuna mtu, hata wewe huwezi nitolea andiko yote. Mtu yote akija na dini kama si ya Ukristo ataenda motoni. Kama iko nitolee. Haiko, kwa sababu hizo vitabu haiwezi kuwa namna hivyo. Haiko kabisa, hawakudhubutu kuweka hivyo kwa sababu angejua maswali yangekuja.
Sasa swali yangu ni mbona kama Mungu akatuumba si wote, utengano ulitoka wapi?
Lete hiyo ya mwisho kabisa, kwa sababu kuna wale walioasi. Sikiza Qur'ani nasemaje? Qur'ani 2:113, 213. Watu waliasi. Sikiza habari, usiwe na wasiwasi. Yaani leo umepata darasa ya free. Sikiza habari. 2:213 Qur'ani. Sura Bakara, maswali naona mengi sana.
Haya. Angalia Korani. Umeshaiona Korani maisha yako?
Hapana.
Ndio mara ya kwanza.
Hapa ndio watu walitengania kabisa. Nataka uangalie vizuri.
Hii ni Kiarabu na hii ni Kiswahili, tafsiri ya Kiswahili. Hii ni original, ile ilikuja katika lugha yake. Nasoma 13, naomba uangalie vile nasoma. Inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Asante.
aliyokuja naye Nabii Adam, kisha wakahitarifiana.
Asante. Bas watu sinasikia dini ilikuwa ni moja, lakini wanadamu walihitirafiana. Malizia sasa chini.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki, ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokuwa wakihitarifiana, na
Hawakuhitirafiana katika hayo.
hawakuhitarifiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo, baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Ndipo Mwenyezi Mungu akawaongoza walioamini kwenda katika haki, katika yale waliohitarifiana kwa idhini yake.
Sikiza, watu walikuwa wa dini moja, ambao hiyo dini tunaambiwa ni ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Na Qur'ani inatuambia bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. So Nabii Adam amekuja na Uislamu. Alipokuja na Uislamu watu wakahitirafiana, wakakataa kufuata Uislamu, kila mtu akaanza jina yake, dini yake. Wewe ukajiita umesema unaitwa
ADC.
Nicholas.
sio, wachana hii ABC, hata wachana hii ABC, ile jina umetumia
Protestants.
Protestant. Sasa wewe ukaprotest kwa kutoka kwa Roman Catholic, kwa sababu Wakatoliki nao ndio walikuwa pale, kuna wale walitokea wakapingana nao wakaingia pale. Unanipata? Lakini dini moja ilikuwa ni ya Uislamu, ndio Mungu ameletea wanadamu wote wawe Waislamu. So wewe inafaa urudi katika Uislamu, na ndio unaona wakati mtu anasilimu tunamwambia rudi katika dini yako ya Uislamu, kwa sababu wewe ulikuwa Muislamu.
Sasa hapa iwezi julikana nani amezama, nani amepotea.
Inajulikana kwa wepesi sana, kwa sababu angalia, inajulikana kwa wepesi sana kwa sababu evidence ndio inasema hivi.
Manabii wote walikuwa dini moja.
Wewe ukienda kotini ili jaji afunge mtu, si lazima kuwe na evidence? Kwa sababu wewe sasa umesema ni Mkristo, si ndio? Je, kuna kitabu yote inakuambia ukuwe Mkristo? Si unaona hata ya kwako haijasema. Unaona?
So kama ungekuwa na kitabu ambayo imesema uwe Mkristo ungeargue, lakini hakuna bado. Labda iandikwe, ikiandikwa ndio utakuja nayo, lakini bado haijaandikwa mpaka saa hii. Ile kitabu iko inasema uwe Muislamu 302 Qur'ani. Sikia swali lingine. Unajua au haki huwezi ficha. Unaona kama jua venye inawaka. Wallahi huwezi funika jua na blanketi ati watu wasione mwangaza. Bado watu wataona mwangaza. Alafu huwezi enda ukajificha katika shamba ya njugu, mgongo itaonekana. Si unajua njugu zinamea zikiwa ndogo, mgongo itaonekana tu. 302 Qur'an.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
Naam. Aha. Aha. Qur'ani peke yake ndio kitabu kinaambia watu wasikufe isipokuwa wamekuwa Waislamu. Hakuna kitabu kingine inaambia watu wengine usikufe isipokuwa umekuwa dini fulani, hamna. Kwa sababu nini? Uislamu ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu ameipendelea wanadamu waifuate ili wafaulu duniani na kesho akhera. Lakini choice ni yako. Sawa eh? So ni wewe kuchoose. Kama unataka kufuata haki, sisi tunakufikishia. Kama hutaki, it's up to you. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba moto na akaumba janna. Ameumba paradise na akaumba motoni. Motoni pia amewekea kuna wale walioasi ataenda kuwaweka pale ambao ni marejeo mabaya mno. Na peponi ataenda kuwaletea wale watu waliona haki na wakaifuata haki, maanake wamemwamini Mwenyezi Mungu. Lakini wapingaji kisha akawawekea motoni. Sasa ni wewe uchoose. The choice is yours. Kama unataka kwenda motoni, njia iko wazi. Kama unataka kwenda peponi, njia iko wazi. Mungu hajakuwekea uzito. Mungu amekuwekea wepesi kwa sababu wewe ni kiumbe chake.
Pia pande ingine wanasema tu hivyo.
Sijaona wakisema. Unajua wewe nani wanasema hivyo? Nani wanasema hivyo?
Bible inasema hivyo.
Lakini hauna hizo evidence vizuri. Ukienda ukipata vizuri, hakuna shida, utakuja kesho njoo, mimi niko inshallah, kama hali ya hewa itakuwa nzuri niko inshallah.
Kwani ndakuja tu.
Kwa sababu lengo na makusudi, mimi najua umezaliwa, umekaa mpaka hii miaka, sasa kukutoa hiyo imani mara moja unaona ni ngumu, lakini itaenda ikitoka polepole kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Napata vizuri kwa sababu ni mapando umepandiwa polepole polepole ikajaa. Sawa eh? Alafu ukija kesho pia ujue hii ABC imeanzia wapi, nani mwanzilishi wake. Sawa eh? Ndio ukuje na hiyo kopi yote, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui ABC imeanziwa na nani. Mimi nadhani imeanzia hapa Western. Kama sijapotea sana, wewe utakuja unieleze kesho.
Sawa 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 sawa.
Sawa? Karibu sana katika Uislamu. Haya. Kuna kaka niliona hapa anataka maswali. Ama ameenda. Oh, kaka karibu brother bana. Swali yake. Haya, kawaida mimi wananiita Salim. Wewe anakuita nani?
Jina ni Daniel.
Danieli. Asante sana. Kitabu cha Danieli nacho kina maneno. Sijui kama usai kisoma hiyo kitabu cha Danieli.
Nishakisoma.
Unakielewa?
Sasa msiku kusoma yote ni but mimi na kiefu nani na ufahamu tu kidogo.
Ya Danieli 7:25, unajua Danieli?
Yeah.
Saipitia.
Sijaipita.
Wacha kwanza nisikuingize hizo mapito ya Danieli kwa sababu hizo ni mapito makubwa sana kwako. Lete swali yako leo.
Mimi swali langu ni kuhusu, kwa sababu nilikuwa hapa nikisikia ukisema Abraham alikuwa Muislamu.
Naam.
Sasa but mimi on my side that mimi nakataa Abraham alikuwa Mkristo.
Asante sana. Je, kuna evidence yote Ibrahimu aliwahi kuwa Mkristo?
Iko.
Haya, tusaidie nayo.
Ukisoma Galatians 3 verse 16.
29.
29 eh?
Haya.
Galatians 3:16 ukimaliza uruko ufike 29.
Hakuna shida. Teremka. Wagalatia, Wagala.
Haya.
Wagalatia 3:16 alafu uruke uende 29.
Haya. Naenda kabisa barua ya Paulo kwa Wagalatia. Yaani barua ndio inasema Ibrahimu alikuwa Mkristo. Hayo maajabu ya dunia. Barua ya Paulo kwa Wagalatia inasema, nisome 16 alafu niende 29.
29.
29 ya.
Haya. 16 inasema hivi, 16 inasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kama kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, na kwa mzao wako, yani Kristo. Nifike hapo kwanza. Ni 29.
29.
29 naingia. Naingia hapo. Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Sasa hapo tukisoma hii andiko mimi na Yesu ukanieleza hapo anamaanisha juu sasa juu mimi sasa sielewi hapo sasa juu wewe ulisema Abrahamu ni sasa ni nani?
Kristo ni nabii.
Ni Muislamu. Sasa hapo nieleze ile nielewa sasa ni kama alikuwa Muislamu, hata mimi nijua alikuwa Muislamu. Sasa juu hapo anatuambia hivyo.
Kwanza andiko uliosoma haijasema Ibrahimu ni Mkristo. Andiko liko wazi, linasema kama nyinyi ni Wakristo. Maanake if you are the people of Christ, maanake Kristo ni Christ kwa kizungu. Ijasema if nyinyi ni Wakristo maanake ati dini yenu Ukristo. Imesema kama kuna English version utaona if you are the people of Christ, Christ ni anointed one, mmekuwa sawasawa na uzao wa Ibrahimu. Sawa, haijasema Ibrahimu ni Mkristo, hapana. So usije ukamwekelea Ibrahimu vitu hamna, kwa sababu Ukristo umeletwa na Paulo. Wakati Ukristo unaletwa na Paulo, Ibrahimu hayuko duniani. Yesu mwenyewe akiondoka duniani hakuna kitu inaitwa Ukristo. Yesu mwenyewe akiondoka duniani hakuna Ukristo. Ukristo umekuja baadaye na Paulo. Paulo alikuwa ni hawa Crusader ndio wameleta Ukristo. Tena wameanza kuianzia katika Antiochia, kwa sababu alipojaribu kuingia Jerusalem alifukuzwa. Watu walimjua huyu ni mwanzilishi wa fitina, wakamfukuza. So huyu Ibrahimu dini yake gani ambao hakuna kwenda kona kona? Qur'ani 3:67. Makana Ibrahimu Yahudia, lete aya iko sawa, hakuna mambo ya kwenda hivi hivi.
Wala nisalie.
Qur'ani iko wazi, yani haiendi kona kona. Ibrahimu Muislamu kamili, msije mkamwekelea Ibrahimu kwa vitu ambao hamna.
Sikiza maneno hapa.
Sikiza habari.
Hakuna mambo ya chochoro, hakuna mambo ya chochoro hapa. Hapa ni direct. Direct.
Sikiza habari.
Unapata ujumbe direct. Mambo ya kona kona hakuna. Inasema hivi, Qurani 3:67 Ali Imran.
67.
Inasema hivi, Ibrahimu hakuwa Myahudi
Kwanza Ibrahimu hakuwa Yahudi wala Ibrahimu hajakuwa Mkristo.
wala Mkristo.
Sasa wewe ungenitolea mahali Ibrahimu Mkristo ili tupinge hii Qur'ani. Qur'ani iko wazi, nasema Ibrahimu hajawahi kuwa Myahudi wala hajawahi kuwa Mkristo. Kwa nini? Uyahudi ama Judaism imekuja baada ya Yuda, na Yuda ukiangalia ni katika uzao wa Ibrahimu huku nyuma, ni watu walikuja wakafomu wao wenyewe. Sawa? Usije ukastuka.
Lakini
Wakati wa Ibrahimu yuko hata hakuna Wayahudi, kwa sababu aliyebadilishwa jina yake akaitwa Israeli ni mtoto, ni mjukuu wa Ibrahimu ambaye alikuwa anaitwa Yakobo.
Kutoka kwa Isaka.
So wakati wa Ibrahimu hata hakuna Israeli, ni kitu kimekuja nyuma ya Ibrahimu, kwa sababu ni mtoto wa Isaka, alikuja akaitwa Yakobo, Yakobo akabadilishwa jina akaitwa Israeli.
Hebu turudi hapo 65.
Tarudi hapo 65.
65 nasema hivi, enyi watu mliopewa kitabu, mbona mnabishana juu ya Ibrahimu na hali Taurati na Injili hazikuteremshwa ila badala yake?
Naam. Ila baada yake, yani Taurati, Zaburi zimekuja baada ya Ibrahimu kuondoka, kwa sababu Taurati imepatiwa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa amekuja nyuma, Ibrahimu asaondoka duniani.
ni kwa nini sasa tunaposoma hii
Sijamaliza kwanza Ibrahimu Muislamu. Nataka nimalizane nayo kabisa. Ibrahimu kwanza sio Myahudi wala sio Mkristo.
22.
Malizia. Malizia kwanza hapo.
Inasema mtii wala hakuwa katika washirikina.
Wala yeye Ibrahimu hakuwa katika washirikina. Nipigie fafanuzi ya 68 hapa.
Nisome haya ya 68.
68 nipigie hapa fafanuzi yake kwanza asikie vizuri.
Ufafanuzi wake inasema, kwani dini aliyokuja naye Nabii Ibrahimu
Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu alayhi salam.
inawafikiana kabisa na aliyokuja naye Nabii Muhammad.
Sikiza, dini ya Ibrahimu ni sawasawa na ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni al-Islam.
Niendelee na zingine baba.
Naona vizuri eh? Tulia kidogo, ndo dosi inaingia pole pole. Malizia, sikia habari.
Na hiyo ya Nabii Musa
Na hiyo ya Nabii Musa yote inafikiana sawasawa na ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia.
na Nabii Isa, yani Yesu,
Na ya Yesu inafikiana sawasawa na ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia chini.
ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
Kabla ya kuharibiwa na Wayahudi na Wakristo ndio walikuja wakaiharibu. Sasa wakalete masekta zao. Lakini dini ilikuwa ni moja, dini ya Uislamu. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema simamisheni katika kamba moja ya dini moja, 42:13 Qur'an. Msije mkaweka kando kando.
42. Sikia vitu baba.
Alafu Ibrahimu huyu unayemtaja ndio amesimamisha msikiti wa Maka, ndio amejenga msikiti wa Maka wakiwa na mtoto wake Nabii Ismaili alayhi salam, mtoto aliyebarikiwa Nabii Ismaili. Watu wanamtukana, wanamdharau, lakini tulia kwanza nimalizie, nakupa nafasi yako.
Nani?
Sikiza habari.
Inasema 13, Korani 42:13 inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
13.
Amekupeni sharia ya dini ile ile aliyemuhusia Nuhu na tuliokufunulia we Muhammad na tuliofunulia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Aha. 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 Manabii wote walipewa dini moja ya Uislamu, tena wakaambiwa msimamishe wala msije mkafarikiana, maanake mkadauti mmoja akaenda hivi ama mwingine hivi.
Sawa.
Kabla hujasema sawa, nataka tumalizane kwa Ibrahimu. Ibrahimu ndio amejenga msikiti wa Maka. Kama angekuwa Mkristo angejenga kanisa na ingekuwa. Qur'ani Surah Bakara
125.
2:125. Sio mambo ya kichwa hapana, nakupa ushahidi kabisa uone mahali amejenga tena
Ni sasa kama nyinyi sasa mkisoma hapa sasa, kwa nini sasa msisoma ati Agano la Kale sasa maandiko ya Ibrahimu hapo tuone sasa ni kama alikuwa nani sasa Muislamu, tusome hiyo Genesis.
Huko nitakuja. Kwanza umeniuliza nyinyi Waislamu na kitabu changu Qur'an, wacha nimalize alafu nitakuja huko kwa Genesis na nini. Huko nitakuja.
Sasa Genesis
Hakuna shida. Haya, malizia hapa.
niseme tu Ibrahimu alikuwa Muislamu hiyo Genesis.
Hakuna shida. Wacha tumalize kwanza kwa Qur'an.
Inasema Korani 2:125.
Hey.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Aha.
Nakumbukeni habari hii pia tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe ni mahali ya kuendewa na watu na mahali pa salama na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu pafanyeni pawe pakusalia.
Aha. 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 Hey.
Na tumuruhusia Ibrahimu na Ishmaeli tukamwambia, itakaseni, isafisheni nyumba yangu hii, nyumba yangu kwa ajili ya wanaozunguka na kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo kwa ajili ya wanao rukuu na kusujudu hapo pia.
Teremka.
Inaendelea ikisema, na kumbukeni habari hii nayo, aliposema Ibrahimu, e Mola wangu, ufanye mji huu wa Maka uwe salama na uwape wakazi wake matunda na wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Hey. Aha. Aha. Hey. Aha. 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 Naam.
Mwenyezi Mungu akasema, mwenye kukufuru pia nitamteremshia kidogo, kisha nitamsukumiza katika adhabu ya moto, na hapo ni pahali pabaya kabisa ya kurejea.
Hey. Aha. Naam. Aha. Aha.
Na kumbukeni habari hii pia, Ibrahimu alipoinua
Aha. Sikiza, Ibrahimu alipoinua kuta, Ibrahimu ndo amejenga msikiti wa Maka. Aha.
kuta za nyumba hii Al-Kaaba,
Sikiza, Ibrahimu ndo amenyanyua kuta za Al-Kaaba. Hiyo msikiti imejengwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Aha.
na Ismaili pia.
Na Ismaili, walikuwa na Ismaili mtoto wake ndo wanajenga msikiti wa Maka, wakaunyanyua wakaujenga huyu Nabii Ibrahimu. Sawa eh? So Ibrahimu tunasema ni Muislamu.
Kwa nini hapa hawajataja hapa Isaka na mnasemanga hadi Isaka anakuwa nani? Sasa wanataja tu Ismail na nani? Na Ibrahimu nani sasa hapo peke yao. Sasa ni kwa nini sasa hapo sasa uwezo wakamtaja hapa Isaka?
Isaka alikuwa Yerusalemu,
Oh, asante kwa sababu Nabii Isaka, asanti.
Uwezo wakamtaja Isaka na yeye hawamtaji.
Ni kwa sababu Nabii Isaka hakuwa pamoja na Ibrahimu wakati wanajenga huu msikiti. Nabii Isaka aliachwa Jerusalem.
Aliachwa afanye nini sasa ila anajua alikuwa
Alikuwa anaishi humo na mamake, naye mama naye Ismaili walikuwa na mamake wanaishi katika hapo Maka wakiwa na mamake.
wanaishi huko,
Ibrahimu alikuwa na anamtembelea Ismaili. Wakati amemtembelea Ismaili, wahi umemteremkia Ibrahimu ajenge nyumba hapo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, na ndiye akajenga pale. Lakini Isaka anatajwa ndani ya Qur'ani kwa sababu ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
ndio nyumba ya kwanza duniani.
Unaona, na hii ndio nyumba ya kwanza ya kufanya ibada duniani imewekwa pale. Ukisoma 396 Qur'an.
Wacha nisome, iko hapa. Inasema hivi, na kama kuna nyumba nyingine ya pili atutolee. Haya. Na kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Aha. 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 Tena ilikuwa anaambiwa pale iweke kwa ajili ya walimwengu wote, na hiyo ahadi imekuja kutimia wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja. Kwa sababu wakati alikuja, wale Makureshi, wale watu waliokuwa wanaishi pale, walikuwa wameingia katika ile nyumba wakaweka miungu yao 366, wakawa wanafanya ushirikina pale. Alipokuja Bwana Mtume naye akaambiwa aishafishe, aondoe hiyo uchafu yote na hiyo miungu, kwa sababu wao walikuja wakalete vitimbi pale. Ni kama Nabii Nuh alayhi salam wakati anajenga safina. Wewe haujajua kisa kilichotokea. Wakati Nabii Nuh anajenga safina, Alipojenga jenga, watu kwanza walimuita mwenda wazimu, wakasema huyu ni wazimu kwa sababu anajenga meli. Unajua safina ni kama meli, si unajua hivyo? Anajenga kwa nchi kavu na hii kitu inaendanga kwa maji. Huyu mtu ni wazimu huyu. Hii nchi kavu nani ataleta maji hapa? Wakawa wanamfanyia istizai, kisha wakawa wanaenda haja kwa ile meli kwa sababu ni kubwa, wanaenda kujisaidia haja kubwa na haja ndogo, madharau.
Madharau.
Sasa Nabii Nuhu anashangaa, mimi niko peke yangu, kama watu wa hii Nairobi mzima wanaenda kwa choo pale. Sasa akashindwa atasafishaje hii sehemu bana? Mungu akakuja akaleta maradhi, maradhi ya ngozi, ngozi inachipuka inatoka vidonda hivi. Sasa watu wakawa wanashangaa tutatoa wapi dawa? Sasa mtu mmoja alipoenda kujisaidia pale akateleza akaanguka.
Iliandikwa hapa kwa nini?
Hiyo ni katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nani? Sasa vile nimekuuliza ati hiyo maandiko una nani?
Hiyo ni katika Uislamu.
Kwa hiyo ukatusomea hapa katika Uislamu sasa amekuandika Biblia.
Ni katika Uislamu.
Wewe ukatusomea hapo tutolee hapa andiko hapa hiyo nani ya Nuhu alijenga safina.
Hii
Hapo tutolee hapa.
hakuna shida. Katika Qur'ani
Imeandikwa kwa Qur'ani, imeandikwa hiyo.
wametaja kuhusiana na Nabii Nuhu wakati alijenga safina, wametaja hivyo, lakini kisa ya manabii kuelezea namna ilivyoenda, hiyo ni historia namna ilivyoenda mpaka ikafika mpaka ikakamilika ikasafishwa, hiyo iko katika hadithi ama tunaziita visa vya manabii ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimulia na akatueleza kilichotukia. Sawa eh?
Haya, sasa hapo tusipoteze muda, acha tuingie kwa swali lingine.
Kabla tusiende huko mbali, kwa sababu naona huko unataka kurukaruka, unakuja lete swali lingine tuende kwa maswali moja kwa moja.
Haya, sasa swali lingine.
Maana hutaki kujua dawa ilitoka namna gani na walisafisha namna gani.
Sasa juu mimi nilisoma, sasa hadi wewe ujisomee kwako hiyo. Haya, mimi swali lingine mimi nikuuliza. Sasa kwa nini hao Waislamu sasa mtu akienda sasa kwa nini hata Waislamu ati mtu akikufa ati nani sasa ati binti hawezi simama pale ataongea ushuhuda kuliko baba yake nani sasa vile. Sasa mvilani huyo mtu amekufa, sasa mvilani amegonjeka. Hakunanga hiyo. Muislamu hawezi ongea, Muislamu hawezi ongea.
Hiyo hakuna. Hiyo tunaitanga wasting of time kwa sababu wewe mtu amegonjeka, amekufa, alafu usimame hapo ushinde ukutuambia ati aligonjeka tarehe 10 akapelekwa Kenyatta ili isaidie nini? Hiyo yote inasaidia. Mtu amekufa, ile kilichobaki, tulia.
Ni mwanaume ndiye anaongea peke yake.
Ile kilichobaki yule mtu amekufa ni aende azikwe. Hata hakuna mwanaume anaongea nini? Mwenye anaongea ni kusema hii mwili iende ioshwe pale, ikimaliza kuoshwa inakafiniwa, tunaiswalia sala ya jeneza, anaenda anazikwa. Hiyo story ati eulogy ati alikuwa mzuri, alikuwa anacheka, hiyo ni story, endeni mpige kando, sio wakati wa mazishi pale. Hiyo ni wasting of time kuandika ati eulogy. Hiyo vitabu yote unatumia pesa ya kazi gani? Hiyo pesa tupatie mtoto asome nayo. Mtu amefariki, amefariki ni kuzikwa, haki yake iliyobaki ni azikwe. Sasa wewe unasimama unasema baba alikuwa mzuri, na kumbe ulikuwa unamchukia hata huko unaenda kumtembelea. Mwingine naye anasimama, oh, baba alikuwa mzuri, anatembelea watu, na ni urongo hiyo yote. Sasa ya kazi gani? Mtu amefariki. Hii story mingi, kama unataka kuongea uzuri yake, ongea wakati yako uhai. Enda uongee mbele yake wakati yako hai, hiyo inakubalika. Wakati yako hai, enda uongee uzuri yake. Mtu akifa, tumekatazwa kuongea mabaya yake yoyote ile alikuwa anafanya, kwa sababu kama alikuwa anafanya mabaya ni juu yake na Mola wake. Hujui kama ametubu kwa Mungu. So hufai kusimama kushinda ukipeana historia yake nini ya kazi gani. Kazi yako ni kuenda kumzika, ndio haki yake. Wanaume hawasimami pale kupeana ati historia ati huyu alizaliwa mwaka fulani, akaenda kufanya akiwa DO, akatoka DO akafanya sijui wapi, akawa rais. Hii yote hakuna, hapana. Amekufa yeye. Kazi yake ni akafiniwe vizuri, alafu aende azikwe. Basi watu wamalize hiyo story, hiyo ndio haki yake. Hii story nyingine watu wana create ni yao. Ashinde hapo ati wakijaribu hata mwingine siku hizi unapata hata mtu anakombolewa ati akalie kwa mazishi, analipwa kulia. Analia, ukimuuliza nani amekufa anasema ni msichana, kumbe ni kijana. Hana habari. Hii yote ni mchezo. Ya kazi gani? Ndio hiyo. Si watu wanakombolewa kwenda kulia. Siku hizi wanalipwa. Unaona mzee, ukimuuliza nani aliyekufa ati ni msichana, anaambia sio msichana, ni mzee ndio amekufa. Yeye mwenyewe anasuka. So kwanza kama baba amefariki, watoto wake wote wanaruhusiwa kwenda kumuona, wawe wanawake wawe wanaume, wanaenda wanamuona, sawa eh? Because anaachwa hapa, wanaenda wanamuona vizuri baba yao, lakini sio kumuona uchi yake.
Sawa, eh? Wanamuona huyu ni baba yao, wako na ruksa watu wa family. Lakini watu wa nje kama ni mwanaume amekufa, ati wanawake wa nje waletwe kumuona, walimuona akiwa hai, sio kuja kumuona akiwa maiti. Hii sio ile mnasemanga kitu ya kwenda kuangaliliwa na watu, hapana. Umepata vizuri? So watu wa family wanakuja wana confirm baba yao ndo huyo ameondoka. Awe msichana awe mwanaume, ana ruhusa ya kuona babake, sawa, eh? Ikiondoka hapo, wale kama ni mwanaume wale wanaruhusiwa kuingia sasa ni wanaume pale, sio wanawake wa nje wengine. Wa family peke yake ndo wana ruhusa. Kama ni mwanamke, wanaume hawana ruhusa ya kuingia, sasa ni wanawake wataingia. Wanawake wa ile mji wanakuja, wanamkafini vizuri, wanamchukua, wanaenda wanapatia wanaume, wanaume wanaenda wanazika. Lakini wao ndo wanamuosha na wanamkafini, wanamfunga vizuri. So sisi tuna utaratibu wote katika kila maiti. Sio unaenda unaanika kama wengine wanaletanga na sanduku wanaanika pale barabarani, mtu kuanzia asubuhi kila mtu anamuona kazi gani ili asaidie na nini. Hiyo tena ni kuongeza huzuni. Mtu akifa watu wanapata huzuni. Ile family msiongeze huzuni, na ndio unaona mtu akifa ni haki yako ukiwa Muislamu kusaidia ile family kama hawajiwezi waweze kumstiri mtu wao. Sawa, eh? Unaenda unajua nini kila mazishi yote inachukua nini, unachukua haraka haraka unasaidia, wanaenda wanamzika, inakuwa wepesi, kwa sababu wakati huo mtu ako na shida. Ni kama mtu mgonjwa. Mtu mgonjwa haifai usikie kunafanywa harambee, kumbe harambee inafanywa 50,000 na wewe Mungu amekupa uwezo unaweza lipa hiyo 50,000. Ukikubali hiyo harambee ifanyike, wewe pia utakuwa ni mtu ambaye unafaa uende tu uambie hiyo harambee ni 50, shikeni malizeni hiyo deni ya hospitali. Mungu anakulipa. Hiyo ndio kusaidiana kiubinadamu, na ndio Uislamu inafunza.
Sawa, sina swali lingine. Ilikuwa tu ya kuuliza tu ya Ibrahimu sana, but hiyo sasa ndio nitaendelea kuifuatilia sana, nijue Ibrahimu alikuwa Mkristo ama Muislamu.
Karibu kwa Uislamu.
Hiyo maandiko nitaendelea kuifuatilia.
Aya, wewe fuatilia, hakuna wasiwasi. Fuatilia sana na karibu sana katika Uislamu.
Mwingine
Karibu sana katika. Wanakuita nani?
Alex Movisi.
Eh?
Alex Movisi.
Alex Muvizu. Swali yako
Hebu nisomee Quran 6:92.
sita ngapi?
692 Qur'ani. Sasa kujua wewe msabato tayari. 692 Qur'ani. 692 Qur'ani.
Oh, 692.
92 hapo unafungua ni huku mbele 92.
Oh, okay, 92.
Naam.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, na hii Qurani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyotangulia, na ili waonye watu wa mama wa mji wa Maka na watu walio pembezoni mwake. Ndiyo maana tukakiteremsha, na wale wanayoamini ahera ukisadiki nao uziangalia vizuri sala zao.
Swali yangu ni inauliza, inazungumzia mambo ya Mark na hapo ni karibu na hiyo Mark. Mbona ikuja mpaka huko?
Unauliza?
Swali yangu ni
Mbona itaje Maka?
Quran inataja Mark na hiyo mji ziko hapo karibu inafaa kukua, then ikashitwe mpaka huku.
Sasa hata iko tu hapa tu mara moja tu, hiyo ni kitu
Why?
Oh.
rahisi tu. 207.
42:7 Qur'an. Kumbe swali ya zamani hiyo.
Inasema Korani 42:7 inasema hivi.
Kwa sababu imeteremka pale Maka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza pale Maka. Kwanza yeye ametokana na kabila ya Makureshi akaanza kuwafikishia, na kisha akaingia zile miji ambazo ziko humo akawa anawaeleza, kisha ikafika mpaka kwetu namna gani? Safiri nyanja.
Inasema 42:7 inasema, na namna hivi tumekufunulia Korani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka
Aha. Aha. Tena inarudia ili waonye watu wa Maka.
na katika nchi zilizomo pembeni mwake,
Tena nchi ambazo ziko pembeni mwa Maka zote.
nao ni ulimwengu mzima,
Nao ni ulimwengu mzima. Kwa nini?
kwani Maka iko katikati ya ulimwengu.
Yaani Maka ndio katikati, ndio center, ndio Mwenyezi Mungu akaiteremsha pale. Tulia kidogo. Ndio hiyo, kwa sababu lazima angeanza pale, lazima kuwe na starting point ya kila kitu. Angepewa Qur'ani akimbie kwa Wakikuyu huku Central mara moja, hapana. Anaanza pale, kimaliza pale ndio anakuja akipanua hivyo, alafu akafika kwetu.
Sasa kati ya Biblia na Qurani mnaamini kitabu gani?
Katika Biblia na Qur'ani sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu chetu Qur'ani, lakini katika vitabu tunazoviamini ni Qur'ani 2:121 Qur'ani. Suratu Bakara 2:121. Tunaziamini vitabu baadhi yavyo, si za habari sasa.
2
Qur'ani 2 121 Suratu Bakara.
Aya 121. Oh. Sawa mwalimu wangu, nimeshafika kwa aya. Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, wale katika ahli kitabu
Naam. Wale katika watu wa kitabu,
tuliowapa Taurati, Injili, Zaburi,
Taurati tunaiamini, Injili tunaamini na Zaburi tunaiamini. Teremka.
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila kupotoa tafsiri yake, wala kutoa hili na kutia hili, hauiamini hii Korani.
Ya nne ni Qur'an.
Wakasilimu.
So tunaamini hizo vitabu vinne.
Na bora mzikuwe na hiyo Torati na Injili na Sabuli katika kuhifadhi katika ile kwa Islamu badala ya Bible.
Tusiwe na
Mbona mjahifadhi Torati, Injili na Sabuli katika vitabu zenu apati kwa Bible?
kwa sababu hatuna hizo vitabu. Hiyo vitabu iko wala haiko kwa Biblia. Taurati ilikuwa lakini haiko kwa sasa. Ile kitabu tuko nacho ni Qur'ani. Ndio kitabu.
So yenye ilikuwa iko wapi? Yenye mnaanza amuna iko wapi?
Ukifika kwa Mungu ndio utamuuliza iliko wapi, kwa sababu haiko. Karibia hapa, unaenda wapi wewe kaka? Usije ukaepaepo wa Sabato, mimi nawajua vizuri. Hapa wepi?
Wapi ziepi?
So kwa Taurati ilipewa Nabii Musa, Musa mwenyewe hayuko na kitabu yake haiko. So ile kitabu iko ni Qur'ani, ndio mwongozo kwa watu sahi. Kwa sababu kwanza hiyo ya Musa ilitua hitirafu. Qur'ani 6:93 kama sijakosea. Sasa habari we. Alitia hitirafu akanyofoa nyofoa akaweka weka hizi, sasa ndio hivyo.
Haya, alafu tutakuja hapo nyuma kidogo mwalimu, kuna
Hamna tatizo. Yani huyu
anatuuliza vitu zilizopita na akina Musa.
hizo ni vitu zilizopita. Sikiza habari, haina tatizo.
Aya yake majibu yake imo. Inasema hivi,
Aha.
Korani 6 aya 92, naanza pale 91. Inasema hivi, na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yeyote.
Aha. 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 Kauli ya Mayahudi walikuwa wanasema Mungu hajateremsha chochote juu ya binadamu yeyote. Malizia.
Walisema maneno haya wakati mtume alipowaambia kuwa Korani ni kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu.
Aha.
Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa chenye nuru na uongovu kwa watu?
Aha. Aha. Asante.
Mlichokifanya juzuu juzuu, yani mkagawanya zenye vile mnavyotaka vidhihiri, mkakidhihirisha na yangi na yaliyo mengi mkayaficha.
Sikiza, hiyo kitabu wakati Musa alipatiwa, watu walitia hitirafu ndani yake, mengi wakadhihirisha, na ndio Mungu akateremsha kitabu ya pili ikaitwa Zaburi. Mungu hangeleta Zaburi kama Taurati ingelikuwako, watu wangelifuata Taurati. Pia Zaburi ikaenda hivyo hivyo, watu wakatia hitirafu zao. Mungu akaleta Injili ya Nabii Isa ibn Maryam, hivyo hivyo pia ikatiwa hitirafu zao.
110.
Nakuja hapo pia naye ikatiwa hitirafu yao. Sasa Mwenyezi Mungu akaiteremsha hii Qur'ani, na kisha Mungu akachukua ahadi, hamna cha kubadilisha sasa Qur'ani. Na ndio unaona tumeipata hata sisi Wasapere tumeipata Qur'ani namna ilivyo. Maanake hizo zingine zote zikaharibiwa. We mwenyewe ulipoona zote hakuna, ukatafuta kitabu yako ukaita Biblos, ambao ni mkusanyiko wa vitabu ambao hujulikani umekusanyiwa katika nchi gani, katika mwaka gani, katika kabila gani. We nawe ukaja nao umeibeba ukasema ni ya kwako hiyo, ambao Mwenyezi Mungu wala Yesu hajui kitabu kinachoitwa Biblia. Ama Yesu anajua?
Mbona sijue ile hali ametajwa kwa hiyo Biblia.
Kuna wakati wa Yesu kuna kitabu inaitwa Biblia duniani?
Ilikuwa nini kama haikuwa?
Ndio nakuuliza tu. Hii
Ndio maana mimi nimekuuliza ndo nikujibu, nijibu na mimi nikujibu.
wakati sisi tumeambiwa Nabii Isa ibn Maryam alipatiwa Injili, hajapatiwa kitabu inaitwa Biblia. Biblia maana yake inatokana na Greek word, maana yake Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Na Biblia ni hii cover peke yake, ndani hakuna neno Biblia. Hakuna kitabu utafungua huko ndani uone kimeandikwa Biblia. Si kama Qur'ani, ndani yake utafungua na hii Qur'an 44:1 Qur'ani. Hebu sikiza. Tofauti sana kaka. Sasa wewe Msabato, sijui kama nawe pia umeenda katika old SDA ama bado umebaki katika ile SDA ambayo ni ya nini? 44:1 Qur'ani, sikiza habari.
Inasema hivi, Hamim.
Aha.
Na hapo kwa kitabu hiki kinachobainisha kila kinachohitajika.
Aha. Aha.
Kwa yakini tumeteremsha Qurani
Kwa yakini tumeiteremsha hii Qur'ani. Aha.
Katika usiku uliobarikiwa.
Tena imeteremka katika usiku uliobarikiwa. Sawa? Tena Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Tumesoma 42:7. Sasa wewe hebu nisaidie, Biblia iliteremka kwa lugha gani? Kwa sababu mimi na uhakika iko teremka kwa Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ni East Africa. Si ndio hivyo? Ama Kiswahili inaongelewa wapi? Si ni East Africa. Na East Africa hakuna nabii amekuja. So haijateremka kwa Kiswahili. Tena haijateremka kwa Kizungu, kwa sababu Kizungu ni hapo Uingereza. Ukitoka Uingereza ukienda huko ni Italy, unaenda France waongei Kizungu. Na hakuna nabii alikuwa pale Uingereza. Sisi tumekoloniziwa na Waingereza ndio tunaongea Kizungu kwa sababu ni Waingereza. Na Waingereza hawa ndio wameenda kucolonize America, kama una habari, ndio wamepeleka huko Kizungu hawa Waingereza. So hakuna nabii alikuwa Mwingereza. Sasa hii Biblia iliteremka kwa lugha gani?
Ilikuwa kwa Greek word. Ilikuwa na Greek.
Kama ni Wagiriki, kuna nabii yoyote alikuwa Mgiriki duniani? Na jina yake ilikuwa nani huyo Mgiriki?
Paulo alikuwa nani?
Paulo alikuwa Mgiriki?
Si mnasemanga alikuwa mpagani, lakini si mpagani.
Paulo hakuwa Mgiriki, Paulo alikuwa Mrumi. 22. Leta hiyo Biblia tumpe vitu, kumbe hajajua vizuri. 22. Huyu ni Mroma. Paulo ni Mrumi bana, na ndio mwanzilishi wa kanisa ya Roman Catholic. Paulo ni Mkatoliki. Kwanza nyinyi wa SDM mnamwamini Paulo wakati Paulo ni Mkatoliki na ni Mrumi. Tulia kwanza, 22:27 baba.
Inasema
Tujue Paulo ni nani?
Matendo ya Mitume 22:27.
27. Jemedari.
Jemadari akaja akamuuliza, niambie, u Mrumi?
Aha. Aha. Sikiza, huyu jemedari haendi kando kando. Jemedari maana yake mkuu wa majeshi. Anamuuliza wewe Paulo wewe. Wewe Paulo ni Mrumi wewe? Sikiza habari za Paulo.
Akasema ndiyo.
Paulo akasema ndio mimi ni Mrumi. Jemedari akawa na question mark, huyu jamaa labda si Mrumi. Malizia.
Jemadari akamjibu, mimi nilipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Aha. Kumbe huyu jemedari amenunua citizenship ya Rome.
Alihongana yani. Paulo akasema,
Paulo sasa akasema kwa mdomo wake, ushahidi wake Paulo mwenyewe.
na mimi ni Mrumi kwa kuzaliwa.
Paulo anasema mimi ni Mrumi wa kuzaliwa, yaani mimi ni Muitaliano. Wewe unatuambia tena ni Mgiriki bana. Sasa wewe unapinga Biblia. Sasa Biblia ndio nataka tuende polepole. Sasa wewe msabato leo mimi niko nayo hapa polepole tu. Hii Biblia iliteremka kwa lugha gani? Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Iko wazi kabisa kwa sababu mtume alikuwa ni Mwarabu kutokana na kabila ya Makureshi. Sawa eh? Imeteremka kwa lugha ya Kiarabu na imeandikwa kwa hapa ndani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu.
Sasa nani aliandika kwa Kiarabu?
Ah, ngoja kwanza, usidivert swali.
Hata kutoroka,
Sija taifa, mimi nauliza swali. Sitoroki, nimeuliza swali.
Mimi ni kuelewa, uliza tu. Mimi saa so usajua tunarudi kwa Biblia imeteremka kwa lugha gani?
Nimeuliza.
Sasa ikabidi lazima uinjike swali lingine ili uhepe. Najua sabato nimedili nao najua
Si eti ndo nimeuliza imeandikwa na lugha gani ya Korani?
Imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu.
Nani aliandika?
Qur'ani imeandikwa na nimekujibu ile siku ingine ndio nimekukumbuka. Iliandikwa na malaika, wameandika kitabu, imehifadhiwa huko, kisha wakateremsha kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad wakaiandika, ndio tukaipata sisi. Imekuja kwa hizo process zote. Kwanza inatoka kwa Mungu, inakuja kwa malaika, malaika wanahifadhi, wako na kitabu kinahifadhi mambo yote malaika, wakaandika malaika hii Qur'an, kisha wakatoa katika hiyo kitabu wakaleta kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa anawasomea maswahaba wake, nao wanachukua wanaweka kwa ngozi, wanaweka kwa mawe, wanaweka kwa nini. Kisha ilipokuja teknolojia ya makaratasi, tukawekewa kwa makaratasi. So hiyo ndio process ya Qur'ani kuja, lakini waandishi original wa Qur'ani ni malaika. Wanakuja sasa, hii ambayo tuko nayo hapa wameandika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati yeye anawasomea wao wananakili wanaweka.
Turudi huko sasa.
Huko najua saa Luka. Unajua mwanaume akidivert swali usajua, asajua Biblia hawezi thibitisha imeandikwa kwa lugha gani na nchi gani ilitoka.
Kama
Hana habari, hajui kama imetoka Tanzania ama imetoka Mozambiki, hana habari. Na kama ako na habari nipatie imetoka nchi gani. Kama hujui lugha gani?
Acha turuke sijui.
Ah, hujui. Asante sana.
Aya, acha turuke, acha nikuulize swali.
Ndio hiyo. Mimi nakubaliana na wanaume wanaosema hawajui na bado unaendelea kufuata na hujui. Sasa fanya utafiti ndio ujue vizuri. Alete swali lingine sasa.
Kati ya Muhammad na Yesu, watu walikufa ama hawakufa?
Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio amekufa, Nabii Isa ibn Maryam hajakufa. Atakuja wakati wake na atakufa kulingana na hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na atakuja na ataoa, atajinafasi na atazaazaa. Na ni hadithi, unajua sio mimi, maneno ya Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na atakufa na atazikwa sasa.
Acha niulize.
Uliza sasa baba.
Umesema Yesu alienda mbinguni, ama hujasema hivyo?
Nimekuambia alinyakuliwa.
Alinyakuliwa, akaenda na atarudi tena.
Naam.
Haya, mtume amekufa na amezikwa.
Naam. Naam.
The hii eternity ya uzima wa milele tutaijuaje?
Alternative ya uzima wa milele tunaijua kupitia Mungu. Mungu ndiye anasema tutafufuliwa na tutaingizwa peponi.
Sana natufufua.
Anayetufufua ni Mwenyezi Mungu, sio Muhammad. Ai, ulikuwa nadhani Muhammad ndiye anafufua? Ai, pole sana. Manabii hawana uwezo wa kufufua. Anayefufua ni Mwenyezi Mungu, anayetuingiza paradise ni Mwenyezi Mungu. Hata manabii wanafufuliwa na Mwenyezi Mungu, ndio wataingizwa peponi na Mwenyezi Mungu. So sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye ndiye atafufua na ndiye ataingiza watu paradise, sio manabii. Kama akili yako ilikuwa ni manabii ndio wanafufua watu, pole sana. Anayefufua watu siku ya kiyama ni Mungu, na ndio unaona hiyo siku hakuna nabii yoyote, hata Yesu hajui ni siku gani kiyama kinasimama. Hakuna nabii anayejua, kwa sababu hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hata malaika hawajui siku gani kiyama kinasimama, hawana habari, kwa sababu hiyo ni siri ya kukuonyesha sasa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni siri yake peke yake, hajafunulia yeyote. Yaani kiama kitasimama lini, yani deti gani, siku gani, yani amekuwekea halisi, hakuna. Hiyo sasa inabaki siri ya Mungu, kwa sababu yeye ndio ana uwezo wa kukutia motoni na kukutia peponi. Ni Mungu ana hiyo uwezo. Manabii kazi yao wamemaliza. Kazi ya manabii ni kufikisha ujumbe. Wewe ukikubali ukafuata unaenda peponi, ukikataa unaenda motoni. Kazi ya manabii wamemaliza. Sasa kazi ya judgment ya kuingiza mtu peponi na motoni, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza kuangalia akakwambia wewe ingia peponi kulingana na vyenye Mwenyezi Mungu labda ulitubu kwake akakubali tauba yake. Akakubali tauba yako. Sasa hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Kuna jina Halkai katika Korani.
Jihadi iko
Kuna jina Halkai katika Korani.
Kuna jina
Halkai.
Halkai. Hiyo sijaiona. Nilikuwa nadhani unauliza jina jihadi. Halkai hiyo sijui ni nini hiyo hata.
Ni halka kama ni halka.
Sijui sasa, labda ukienda ufanye research yako, ukikuja nayo tutaiangalia na imeandikwa wapi ni mzuri. Anasema Alkai. Alkai hiyo sijasikia hiyo. Sijasikia hiyo. Alkai hiyo sijasikia.
Sijui na Korani.
Nilikuwa nadhani unasema ati mambo ya jihadi. Jihadi imo.
Korani 72.
72?
Korani.
Oh, anaenda kwa majini.
Haya. 72 ngapi?
Sawa.
Anzia moja.
Anzia moja baba.
Mambo tulipitia zamani, miaka ya zamani.
72 moja. Na nataka niwachanue Waislamu ambao wako hapa. Ukipatana na Msabato, anauliza, asipouliza swali ya majini, atauliza 6:14 Qur'an. Hizi maswali ndio miaka na miaka ndio wanafunzwa. Hawana swali lingine tofauti. 6:14 Qur'an. Wa kwanza wenye kusilimu, alafu akikosa hiyo anakuja kwa majini. 72 anza moja.
Anaanza moja.
Tumfunze polepole kijana huyu Msabato.
Suratu Jini. Haya, umeelewa sasa? Ndio niko hapo sasa.
Msomee yote aulize swali yake ya Injili hapa.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Korani likasema, hakika tumesikia Korani ya ajabu. Niendelee?
Endelea.
Inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeamini na hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Niendelee?
Fika hapo. Sasa nataka verse kati ya Bible. Majini amesoma Bible, amesoma Biblia.
Sijakuelewa. Kwanza hii hakuna mahali inasema majini wamesoma Qur'ani.
Sio amesoma, alisomewa. Rudia.
Rudia aya. Kiswahili ndio tafuta. Kuna tofauti ya kusikia na kusoma.
Na kusoma.
Saa hii hapa Wakristo wanasikia nikisoma Qur'ani. Pia majini walikuja wakahudhuria wakasikia. Na hapa labda hata majini wamo, ni viumbe huwezi ona, malaika wako. So wanasikia. So kuna tofauti, shetani huko, viumbe wako ambao huwaona hii macho walisikia, si wao walisoma.
Shetani yuko.
Wao wamepata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiiteremsha Qur'ani, wakasikiza, wakawa wanasikiza tu. Sasa ndio wakajibu tumesikia Qur'ani ya ajabu, kwa sababu ni kitu wamekisikia tena cha ajabu, kwa sababu hawako wameisikia Qur'ani. Mwanzo walikuwa wamesikia kitabu cha Musa, Taurati, Na nitakuonyesha pole pole. So hakuna mahali wamesema ati tumeisoma Qur'ani ama tumesomewa Qur'ani, hapana. Rudia aya. Hii ndio wanapotoza hivyo.
Narudisha tu, narudi pole pole tu.
Pole pole, rudia tumalizane nayo.
Sema, imefunuliwa
Ehe. Kwanza mtume amefunuliwa. Ye mwenyewe hata wakati alisoma hakujua kama majini wamesikiza. Amefunuliwa kwake sasa. Ehe.
kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Korani likasema,
Ehe. Lilisikia likasema, maanake wamesikia ikisomwa. Likasema, likasemaje?
hakika tumeisikia Korani ya ajabu,
Tena wanasema tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Malizia.
inaongoza katika uongovu.
Tena hii Qur'ani inaongoza katika uongozi. Hapo hiyo aya walioisikia ni Suratu Isra 17:9. Hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka. Sasa wamesikia ikisomwa, malizia.
Kwa hivyo wala tutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Malizia.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Ukisikia hakujifanyia mke wala mwana, walisikia katika Suratu Anam sura ya 6:101 ikisomwa, ndio wakasikia kumbe Mungu hana mke bana, alafu Mungu hana mwana. Wao wamesikia kwa sababu ni viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Sasa swali ni inarudi pale pale.
Lete
Rudi tu.
Majini yamesikiza Korani ikisomwa, si ndio?
kabisa.
Mbona hawakusikiza Biblia ikisomwa?
Kwa sababu Biblia nimekuambia ni kitabu ya juzi. Kwani nataka nirudi?
Sawa, ni kitabu ya juzi, sijakataa. Mbona hawakusikiza? Mbona hawakusikiza Torati ikisomwa ama Zaburi ama Injili ikisomwa?
Vitabu vingine walisikia 17:17 Walawi walikuwa humo. Huko walikuwa huko, lakini hawakuwa kwa Biblia bana. Biblia kitabu. Tumemaliza mambo ya Biblia. Tena nataka turudi 17:17 nini?
Mbona hawakusikiza ikisomwa?
Sikiliza vizuri. Kwa Biblia imejaa kwanza majini. Tena walimu tena. Hapa kwa Biblia walimu majini. Tena Paulo amefanya kazi na majini wakiwa walimu. Nakupa saa hii 17:17 Walawi.
Walawi 17 17.
Ni Leviticus. Sikiza hapa kwanza, walikuwa hata wazinifu hapa kwa Biblia.
17 7 7 wa
17:7 ama ni 17:7.
kitabu cha Walawi. Wala hawatatoa sadaka zao kwa wale majini
Kumbe hapa majini walikuwa wanaletewa sadaka, na ndio unaona nawaonya kutoatoa hizi sadaka mnatoa hivi potea potea. Hapa kwa Biblia katika Walawi, hiyo ni wakati wa Nabii Musa alayhi salam, naambiwa walikuwa wanatoa, kuna watu walikuwa wanapatia majini wa masadaka. Malizia.
ambao wafuata ili wafanye usherati nao.
Kumbe majini walikuwa wanafanya usherati, walikuwa wanakuja wanatoa hizo misadaka kisha wanafanya usherati na watu katika Biblia hiyo. Sawa? Alafu utaniambia walikuwa wanafanya usherati aje? Kwanza katika Biblia hawa majini wa Biblia wanafanya usherati. Katika Qur'ani sijaona wa majini wakifanya usherati. Hawa majini wa Biblia hawa walikuwa wanafanya usherati kwanza.
Unaimba ngoma, hata ngoma.
Ndio nataka nijue vizuri.
Swali langu ilikuwa moja. Mbona walisikiza Korani ikisomwa ile hali hawakusikiza Biblia ikisomwa?
Sasa si nimekujibu vizuri,
Biblia haikuwa wakati ya Musa.
Umekujibu hapa wanatolewa sadaka.
nimekuambia hivi, labda huwa uko na ubishi, nimekuambia hivi, wamesikia Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mungu na hawa majini ni viumbe wa Mungu, na kwa sababu wao wameumbwa na Mungu wanasikiza kitu yoyote ya Mungu, kwa sababu wao wameumbwa na Mungu ndio wakasikiza kitu ambacho Mungu ameteremsha, kwa sababu wao ni viumbe wa Mungu.
Sina ubishi.
Sasa huwezi kuniuliza kwa nini kiumbe cha Mungu asikize mambo ya Mungu wakati ule kiumbe ameumbwa na Mungu. Jini ameumbwa na Mungu. Sasa yeye anasikiza mambo ya Mungu, shida iko wapi?
Mbona ikurekodiwa kwa Biblia kama alisikiza? Haikurekodiwa kama ilisikiza, ilipatikana.
Hata irekodiwe kama vile
Sasa unarudi pale, kwa sababu lau ingerekodiwa kwa Biblia, ingekuwa Biblia kuna nabii alipewa. Kama kuna nabii alipewa Biblia ingerekodiwa. Haikurekodiwa kwa sababu hakuna nabii alipewa Biblia.
Ungenipea hii Injili wamesikiza Musa akisoma Injili ni Torati.
Hakuna injili, nimekujibu.
Torati.
Sasa unarudi nyuma. Nimekuambia Taurati iliharibiwa, Injili iliharibiwa, nikakueleza hizo zote, tena unarudi nyuma. Sijui
Ungeniambia ziliharibiwa ni hizi tumehifadhi. Si Korani tumehifadhi, Biblia tumehifadhi. Biblia tuko nayo kama hata kama imeharibiwa. So zenye ziliharibiwa kama mko nazo mngetuambia ni hizi tumehifadhi, juu ziliharibiwa. Lakini mko na Korani, mnasema Biblia iliharibiwa, hamjahifadhi.
hata Yesu anajua ziliharibiwa.
Aje sasa? Aje?
hakuna shida, hakuna shida. Sasa muelewe, hakuna shida, hakuna shida. Kitu ya kwanza kisia, kitu ya kwanza Kitu kikiharibiwa wakati huo, na nimekujibu polepole na nikakueleza polepole, ndio ikaja kitu ya pili, ikaja Taurati, ikaja Zaburi, kwa sababu ya ile iliondoka. Sasa wewe unaniambia niende nichukue ile. Sasa nikimuona Nabii Musa nitachukua kwake, kwa sababu aliyepewa ni Musa. Sasa wewe huwezi kuniambia nikule. Tulia, tulia, tulia. Sasa kama huwezi sikiza, kama huwezi mpata Musa, kitabu chake huwezi kukipata saa hizi hivi.
Na mbona mnafuata? Na mbona tena mlisoma mkahifadhi kwa akili? Ni iko hapa mmeisoma.
Kitabu gani tumehifadhi kwa kitu? Tumehifadhi Qur'ani iliyopatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye ametumwa kwangu mimi mtu mweusi. Tena Musa hakutumwa kwangu.
Sawa, hakutumwa kwa. Lakini Torati yote uko nayo kwa akili, si ndio?
Sasa mimi sina Taurati kwa akili. Huyu kaka yuko wapi?
Tusikizane, tusikizane kwanza.
Sina Taurati kwa akili. Huyu kaka anaelewa?
Nani wamesema?
Huyu kaka nadhani haelewi. Taurati siko nayo kwa akili. Nilimwambia hivi, nataka
Mbona iko hapo mnafuata? Ukisema Torati wanakuambia Leviticus, wanakuambia Numbers.
hiyo sasa ni hiyo mwache sasa muelewa.
Polisi mnatuambia
Unajua Wasabato wako na kitu moja. Anapofika mwisho lazima ajaribu kuleta furugu ndio ijulikane. Kwa nini? Ni furugu kwa nini? Yeye aliniuliza swali na nikamjibu nikamaliza. Aliniuliza hivi, je, Taurati iko? Nikamwambia na nikamtolea aya, hamna Taurati. Nikamwambia mimi ninafuata hii Qur'ani ambayo imepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nikamaliza hiyo. Na ndio niko nayo hii Qur'ani. Sawa, akaniambia, oh, sijui Biblia. Nikamuuliza hii Biblia imetoka nchi gani? Akaniambia hana habari. Ipatiwa nabii gani? Akaniambia hata hana habari hata na hiyo. Sawa, eh? Nikamwambia Taurati haiko, hizo zilikuwa kukipiganwa vita, zinachomwa hizo vita. Kuna vitabu vilichomwa.
Iko hapo Makabayo 1:50.
150 na nini, sikiza, vilichomwa. Hizi ni vitabu ambao za historia ambayo mtu anaitwa Makabayo alipokuja anasema hizi vitabu vyote vya sheria vilichomwa. Sasa wewe kitu kimechomwa unaniambia tena niende nikuletee? Sasa kama si ubishi nini nyingine hiyo? Unajua mimi ni saa kuelewa, mimi ni professional wa upande wa maswali. Ni saa kuelewa. Umeishiwa na maswali, sasa inabidi ni kucreate kama scene. Sikiza. Ati ananiambia nilete kitabu ya Musa. Nilete kitabu ya Musa wakati wa Musa mimi siko.
Nimekuuliza swali moja. Ngoja.
Nataka niende kwa swali ya mtu mwingine kwa sababu sitaki wasting of time because ikifika mwisho ndio hivyo.
Swali lingine.
Aya, karibu kaka. Ako hapo? Oi.
Sasa ndiye anaingia.
Fadhali huyu ningepata huyu. Haya, tumpe moja alafu nikuje kwa huyu kwa sababu naye agoja kwanza.
Swali yangu ni moja tu.
Mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Julius.
Julius, asante sana. So, Mkristo Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Swali yako gani kwa leo?
Mimi swali yangu ni moja tu, nataka kuuliza hivi. Nataka kuchukua Biblia. Tunaona wale manabii wakitabiri Yesu atasaliwa. Mimi nataka mniambie kwa Korani ni manabii gani ambao walitabiri Muhammad atasaliwa. Hiyo tu.
61:6 Qur'an. Si ndio hiyo tu. Tena amesema simple. Sasa si ndio hiyo? 61:6 Qur'an. Tulia tena, usiangalie huko, si umeuliza tu swali na umesema simple. Sina, nakupa hiyo tu, hata na mimi nakupa hiyo tu.
Ni hiyo tu.
61:6 Qur'ani.
Ndio mwalimu, nimeshafika. Niko huko.
Muonyeshe naone na macho yake.
Kaka brother. Hapo angalia hapa. Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Qur'an 61 aya yake ni ya 6.
6.
Inasema hivi. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa, yani Yesu mwana wa Mariamu, kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad. Maana ya majina haya mawili yote ni moja.
Tulia, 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 tulia. Ndio huyo.
Haya. Na kwa Biblia pale mbona hawakusema?
Agoja kwanza. Wewe unajua usitaivati tena kwa Biblia.
Ndio nakuuliza, ndio nimekuuliza pale kwa Biblia.
Wewe umeniuliza direct, goja, usianze kuweka condition. Sasa hii ndio umeweka condition. Sawa, twende pole pole. Unajua kila kitu turekodi. Wewe umekuja ukaniuliza hivi, wewe Salim, wapi Muhammad ametabiriwa?
Nimelipika.
Hukuniambia kwa Biblia. Wewe umekuja ukaniambia kwa wapi Muhammad katabiriwa? Mimi nikakutolea kwa Qur'ani direct.
Sawa?
Nimeridhika.
Umeridhika?
Hiyo nimeridhika.
Karibu sana mchungaji.
Lakini tena ngoja tu.
Karibu sana. Na maswali mingi.
Haya ni
Maswali mingi. Maswali mingi mchungaji sasa sema ameridhika. Tulia.
mimi niulize.
Usiwe mbio kwanza. Hauwezi uliza kabla ya huyu. Huyu alikuwa mbele yako. Oh, wewe umeinua mikono eh. Sitaki tudhulumu mtu. Unajua sasa mtu anabakingi hapa anasema hawaniwezi nipatia nafasi. Sasa siku anataka nimdhulumu, sawa eh? Lakini ameinua mikono amesema tukupe wewe. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Isaya.
Eh?
Mimi naitwa Isaya.
Isaia.
Isaia.
Jina kubwa hilo. Wewe.
Mimi nataka kurudia hiyo swali tu jamaa.
Ngoja, swali ya mtu huwezi rudia. Mtu ameuliza swali useme tena urudie.
Una swali tutuite mtu mwingine.
Sawa. Wacha nimalize.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Si ni swali langu mimi nataka kuuliza.
Ngoja, ngoja. Unauliza swali yako ama unarudia yake?
Nauliza swali yangu. Mimi nauliza swali.
Oh, ndio kwa sababu kaka ni mtu mzima amesema nimeridhika. Sasa na akakaa chini na ni mtu mzima ako na ndevu kama mimi. Alafu wewe ukatoka huko ukasema unarudia swali yake. Maana yake ni kumdhalilisha kuwa yeye hajui. Unaona eh? Kwa sababu yeye ni mtu mzima amesema nimeridhika. Sasa hiyo unaachana nayo tusikie ingine. Kama uko na yako njoo na yako, usije ukadandia gari ya mtu kumbe inaenda Kitui na wewe unaenda Kitale. Sawa eh? Wewe Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo eh?
Wewe Mkristo ndamu.
Asante sana. Haya, injika swali yako.
Mimi nauliza kama Muhammad, mmesema Muhammad hapa kwa Quran alitabiliwa atakuja kuzaliwa na Isa ambao ni Yesu.
Naam.
Hii Korani imeandikwa na Muhammad.
Muhammad hajaandika Qur'ani.
Muhammad
Wapi ameandika?
nani huyo nabii ni nani? Nani huyo nabii?
Wapi ameandika?
Tunataka tujue, nataka nijue nabii huyo nani huyo nabii alitabiri kuzaliwa kwa Muhammad. Tunataka tujue ni nabii mgani? Nabii mgani huyo?
61:6. Tena tunarudi pale pale.
Narudi pale pale, hana swali huyu.
Wakati ule amesema kaelewa, na ndio nasema mtu kama hana swali amekuja anategea mwenzake aulize ndio adandie, inakuanga ni wasting of time.
Ni nabii mgani?
61:6 imesema Nabii Isa ibn Maryam, wa idhkala Isa ibn Maryam ya banu Israil.
Haya.
Sikiza habari.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Nabii Isa ndio alisema.
Yesu ndo alisema.
Na Isa ameandika wapi hapo? Tunataka tu kwa sababu
Isa kwanza hakuna kitabu aliandika. Isa hakuwa anaandika vitabu.
na kwa nini nani iko maandiko iko wapi ya Isa?
Shida yako ni gani haswa?
Ndio tunataka tujue ya Isa iko wapi? Kwa sababu iko kwa Korani hapo. Inasomwa kwa Korani.
Isa aje yani unatakaje yani haswa? Unajua nataka ni kuunderstand.
Unajua kwa tukisoma kwa Isaya, Isaya alitabiri mambo ya Isa.
Nani ameandika hiyo maneno ya Isaya?
Ni Isaya mwenyewe.
Nipatie andiko. Isaya ndio ameandika. Nataka niende na wewe hivyo hivyo. Lete hiyo kitabu. Najua ukileta maneno mimi naenda na nipatie mahali Isaya aliandika kitabu ya Isaya. Tuende pole pole ndio nikupate vizuri. Unajua ukileta ubishi na mimi naingia kwa hiyo njia pole pole kwa sababu nimeona hutaki kuelewa. Sasa lete mahali Isaya ndio mwandishi wa Isaya. Fanya research, leta. Isaya ndio ameandika kitabu cha Isaya.
Isaya ndiye ameandika kitabu ya
Isaya leta ni wapi? Nani aliandika hiyo mambo ya Isaya?
Amesema alitabiri.
Nani aliandika hiyo utabiri wa Isaya? Huyo mwenye kuandika nani? Si wewe unahojihoji hivyo. Unajua ukija kiprofessional unataka kuelewa, utapata kuelewa. Ukija on a basis ya kupinga, unajua kuna watu wako na defense ya kupinga kila kitu. Hata ukimwambia hii ni kitabu, lakini wewe umesema ni Muislamu, lazima apinge kwa sababu hoja yake kitu yote ikisemwa na asiyekuwa yeye, hiyo anapinga. Lakini ukija na base ya kutaka kuelewa kitu utaelewa. That's what we are doing here. Kama uko na knowledge ya kutaka kujua kitu utajua, lakini ukija na base ya kupinga, basi utapinga mapema. Na ndio unaona ule msomi mchungaji ana kanisa yake ya mabati amekubali kwa sababu msomi hana mambo mengi. Lakini wewe unarudia pale pale, yeye kasema nimeridhika kwa sababu msomi, lakini wewe unataka kumdhalilisha mtu pasta. Haya, ana swali. Haya. Ndio nataka ni nini? Na kuna ingine swali iko huko eh. Swali bado hana. Sasa leta kitabu.
Usiharibie huyu pasta soko.
Mgani?
Huyu pasta
Huyu pasta rafiki yangu sina shida na yeye kwa ile buya. Tulia tulia. Kuna ule aliniambia anaitwa Bishop aliniambia tu nisiongee kuhusu sadaka na hajakuja, unaona sasa na nimetulia sadaka siku hizi nimenyamazia.
Changamka kidogo masa.
Haya. Wanakuita nani?
Dakika 5.
Mimi naitwa Bernard.
Bernard, asante sana. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu, alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Naam.
Yeah, hata mimi ni Mkristo, siwezi kuwa Muislamu. Kwa nini? Nisomee Korani 6:41.
Ndio hiyo swali lako.
6:41 Qur'an. Ndio
Hapana, ndio maana kwa sababu siwezi kuwa Muislamu.
hakuna shida.
Swali nitakuletea baadaye.
6:41 Qur'an.
Haya. Nishakujua kitambo my friend.
Hakuna shida, niko na wewe hapa.
Sijali. Haya. Haya. Inasema hivi. Inasema hivi. Bali yeye ndio mtakayemuomba na gani?
Sio hiyo, sio hiyo.
Nani wako hapa? Amesema 6:41. Na ndio hii.
Nimesema 6:41 na ndio inasoma.
Endelea, soma, soma tu.
Endelea 6:41.
Kama kuna soma.
Mimi najua kaandikiwa kasahau.
Sio kwa kusahau.
Aya 6:41 na kuna watu wanajua hapa, watakuja wataangalia. Soma.
Haya.
Soma, soma.
Haya, inasema hivi.
Aha.
Bali yeye ndiye mtakayemuomba naye atakuondoleeni mnaomuomba.
Aha. Aha.
Kuondosheni akipenda.
Hey.
Kwani Korani ziko mara ngapi?
Ah, shika
Boss,
Korani ziko mara
shika ndio iko Korani.
umesema goja tu na usiwe na jazba.
sio hiyo. Umesema kwanza, mara ya kwanza umesema umeniona.
Umesema sita ngapi?
Last time tulikuwa hapa nikawaambia mnisomee Korani 2:140, 104, mkaruka.
Ah, ndio iko Korani hapa.
Wacha hiyo. Swali langu ni tutoka hapo.
Boss, goja goja goja. Goja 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 kaka, goja kaka, goja kaka.
Tutoka hapo.
Tuendage hivyo.
Goja kaka. Nani yako nje kidogo? Amesema sita ndio hii, inaitwa 41 ndio hii. 41. Suratu Anam ndio hii iko hapa.
Sura ya 6.
6:41 ndio hii.
Sio hiyo. Hiyo ni juzu na bwana. Wacha kutupima bwana. Hiyo ni juzu bwana.
Hiyo ni juzu.
Juzuu ni nini?
Wacheni kutupima bwana.
Hiyo ni juzu nasoma.
Soma Korani ya Muhammad. Hii ni nini?
Soma Qur'an ya Muhammad iko na aya 7.
Hiyo ni juzu.
Mnisomee hiyo.
Siko mbili. Hiyo ni juzu.
Ya Muhammad ndo nataka. Soma hiyo.
Hiyo ni juzu.
Soma hiyo. Mwache kutupima hapa, kudanganya watu hapa. Twende kwa swali.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida,
Sawa, twende kwa swali.
Tunajua ni nini.
hakuna shida, hakuna shida.
Ni nini mnakaranga watu?
Mimi ni samuelewa.
Hao ni Wakristo bwana. Someni kama ni ukweli. Soma.
Hebu tulieni, hebu tulieni, hakuna shida.
Asi sina hasira. Kwa nini mnadanganya Wakristo? Twende kwa hoja yenyewe.
Goja goja goja. Mimi na nimemsomea akasema ni uongo.
Cheki.
Sasa nitamsomea nini? Sawa? Utasoma hii.
Ya Muhammad yenyewe iko na aya 7 si.
Sasa goja goja goja.
Ni nini hiyo?
Goja goja, hakuna shida. Gojeni, hawa mimi nisielewa mpango yao. Gojeni Wakristo niwaonyeshe kitu. Amesema kuna Qur'ani ya Muhammad iko na aya 7, angekuja nayo tumpe maiki atusomee kama anasema ukweli, lakini kwa sababu ni muongo, hana ile tuko nayo, tukimpatia anakataa, kisha anatuambia ati nyinyi mnisomee.
Sawa. Ni gani? Hiyo ni gani?
Sasa tutakusomea gani?
Sawa, twende kwa swali langu.
Wasting of time. Kuja kaka, kuja
Cheki. Kuja.
Mtu na swali wewe ngoja.
brother.
Swali langu kwa sijajibu swali.
Hiyo ni wasting of time. Hiyo ni wasting of time.
Hapana. Kwa nini?
Sasa atalete swali na hataki kujisomewa kwa hii.
Wacha nijibu. Hapana. Uniache wacha niulize
Acha aulize swali.
Sasa
swali. Wacha niulize swali. Niko na swali.
goja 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 kwanza, goja kwanza ya kutaka kunini, kwa sababu mkutano umeenda vizuri.
Niko na swali.
Tulia nani shekha, mimi nisajua hawa ndio wako hivyo. Kaka wanakuita nani?
Mimi naitwa Sebastian.
Sebastian, asante sana. Ehe, hakuna shida.
Dakika ngapi? Dakika ngapi?
Hakuna shida, acha tusikie Sebastian tumalize.
Ngoja sikie swali moja hii yake ya mwisho.
Because hawa ni sawa, elewa kitambo. Ehe, una swali gani ungependa kutuuliza?
Aya, sasa mi kitu ya kwanza, kuna time nilikuwa nataka kuwa Muislamu, lakini nikipitia pitia kitabu hivyo nikakuja kuona inasema hata hiyo Korani inasema shetani Muislamu.
Naam. Naam. Asante sana. Hakuna tatizo. Tatizo iko hapa. Haya, Qur'ani iko hapa, tupatie aya gani inasema shetani ni Muislamu?
Aya, soma 72:1
72:1, shetani Muislamu.
Suratul Jin.
Ndio hiyo.
O majini, majini ni Waislamu pia walisilimu.
Hakuna shida. Tunataka tuone wapi shetani Muislamu. Si umeuliza swali nzuri.
Na majini.
Hakuna shida. Tumalize ya shetani alafu tukuje ya majini.
Sasa mimi nashikanisha majini na shetani kwetu wa Kristo, hakuna yenye tunashirikiana.
O, ni kitu moja.
Majini huwa hata pia tunakataa.
O, mnakataa mashetani pia.
Majini huwa inaua watu, inakufanya unakuwa mwenda wazimu, ya ni shetani bana.
Inaua watu.
Asante. Ngoja, hakuna shida.
Okay, tangulia hapo. Twende.
72 anza 1.
Na wanawatoa kila Sunday. Tena wanarudi.
Na mimi nitakutolea kwa Biblia, shetani huyo jini ni mwalimu wa watu ambao wanafuata Biblia. Tena kwa wepesi nitakuonyesha.
Haya sasa, ni wewe umeendelea kuongea nikaongea.
Tulia kwanza tusome hii ambayo inasema ni Muislamu.
Sasa mimi nilikuwa nimetulia.
Aya.
Haya.
72:1.
Ukweli inauma lakini msiwe na haraka.
Sasa ukweli ndio hiyo nimetoa saa hii.
Haya, toa 72:1, anza tuone shetani Muislamu.
Haya. Korani
Uende pole pole tuone. Ikifika tu shetani Muislamu simama.
Najua mtakata hiyo, mtaweka YouTube.
Tutaweka tena, sikizeni. Sikizeni, anasema tulieni kwanza, sitaki iingie kama ya wale wakorofi. Sikiza, anasema hatutaweka YouTube. Nataka kila mtu ako hapa aandike kwa YouTube Salim Dawa. Mimi kwanza asifanyangi editing, nawekanga video namna ilivyokuja. Angalia Salim Daawah Kenya, utaipata hiyo yako.
Haya, acha some.
Tena hiyo yako nitaiweka mpaka kwa TikTok utaipata.
Sasa wacha some.
Soma 72:1.
Nitashukuru, nitashukuru watu watajua.
Haya, 72:1. Leo hata wacha tuchelewe kidogo, tuongeze dakika 5.
Hauna shida
Watu ongeze hiyo dakika 5.
Moja.
72:1.
Nimeguza pale ndipo. Sawa.
Inasema hivi, sema imefunuliwa kwangu kuwa kundi moja la majini lilisikia Korani likasema, hakika tumesikia Korani ya ajabu.
Aha.
Ni hivyo.
Teremka, teremka mpaka mahali anataka.
Endelea, endelea.
Inaongoza katika uongovu, na kwa hiyo tumeiamini, wala tunamshirikisha Mwenyezi Mungu tena chochote.
Sawa.
Mpaka ngapi?
Si ndio hiyo, si ni wameamini Korani. Sasa wakiamini Korani, si wao ni wanakuwa Waislamu sasa. Kwa sababu hawaamini Biblia. Unakubali ama ukatai ni kutolee ingine.
Goja, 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 goja. Goja. Nataka upige research zako kabisa.
Nitapiga hapa, tutapiga vitu.
Haina shida. Na wewe hata ndio nimekupata na sitaki hata tuende haraka.
Sawa.
Sawa. Hapa tumepata kuna majini wameamini Qur'ani, si ni kweli?
Yes.
Asanti. Hawa wameamini Qur'ani wamekuwa Waislamu?
Waislamu.
Asante sana. Je, katika Biblia na umeniambia mashetani, hawa mashetani wote ni majini. Sasa katika Biblia, je, Yesu katika wanafunzi wake alikuwa na majini?
Yesu hajawahi kushirikiana majini, alikuwa na watoa.
Asante.
Kuwatesa mtu.
6:70 kitabu cha Yohana. Twende pole pole tu, wala hata sina wasiwasi. Unajua ukija mimi naendanga na wewe utaratibu. Tuulize Yesu. Na yeye Yesu uko na shetani hapo?
Kwanza umekubali majini ni Waislamu.
Sina shida. Shida iko wapi?
Kwanza kubali, then hii nitatetea hii.
Hakuna mambo ya kutetea. Wewe umeniambia hivi.
Kubali kwanza.
Kwanza kubali hiyo, unakubali.
Sasa sema ni ndio ama hapana.
Kubali hiyo.
Angalia, wewe umeniambia
Au tutapiga vitu hapa.
Aseme ndio ama
hakuna shida.
Niko na bundles.
Usiende mbali. Wewe hata ukisikia uko na bando utagugwa, sina wasiwasi. Tena hata ukiniambia utakuja mapema sina shida. Wewe umenitolea kuna kundi la majini lilisikia Qur'ani. Usiangalie huko nyuma, si uko hapa. Acha nimalizane na wewe. Sawa eh? Haya, kuna wale majini waliamini na kuna wale ambao wamekataa. Sawa eh? Kwa sababu katika majini kuna makundi mawili katika imani yetu. Kuna majini ambao wamekubali maneno ya Mwenyezi Mungu na wakikubali wamejisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Na kuna wale ambao ni makafiri wakakataa maneno ya Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Sasa mimi nataka niulize Yesu kama wanafunzi yake, kuna shetani ambao wewe umetuambia mashetani majini 670. Yesu anasemaje?
6:70 kitabu cha Yohana inasema hivi. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara,
Sikuwachagua nyinyi wanafunzi wangu 12, na mmoja wenu katika wanafunzi wangu 12?
na mmoja wenu ni shetani, yani Ibilisi.
Yesu anasema
Aya, endelea sasa usikie nani alikuwa anaongea hivyo kwa nini.
hakuna shida, malizia ni nani?
Uendelee.
Alimnena Yuda mwana wa Simoni.
Tulia, tulia, nataka tuende polepole.
Si ndio hiyo sasa?
Wewe umetuambia shetani ni nani?
Nimesema majini ni Waislamu
Ngoja kwanza usidivert.
na shetani ni Muislamu.
Asante sana. Na goja, na wewe umetuambia nyinyi hamshirikiani na mashetani.
Hatushirikiani.
Asante. Na Yesu anasema katika wanafunzi wake kuna nani?
Amesema kuna shetani Yunda.
Asante kabisa.
Ameongelelea Yunda.
Kumbe huyu Yuda alikuwa ni nani?
Mwenye alimsaliti ni shetani, aliingia Yunda akaenda kumsaliti.
Goja, nataka tuende polepole. Yesu,
Nitakutolea hapa thibitisho ni hivyo.
nataka tuende polepole, wala sina shida, sinaenda polepole. Huyo ni wa kwanza, sawa?
Haya, twende
Huyo ni wa kwanza ambayo ni shetani. Twende wa pili, 16:23. Hiyo hiyo. Yesu alikuwa anatembea na wengi. Tulia kwanza nimalizane na hii, alafu nikupe shetani ambayo ni jini, ni mwalimu wenu.
na unipe nafasi pia kutoka.
Tulia. Nakupa nafasi, usiwe na wasiwasi. Si umekuja na hizo? Sikiza habari.
Mimi sio mwalimu, lakini nikikuta Kristo wakidanganywa.
23 inasema hivi. Petro akamchukua.
16:23.
Inasema akageuka Akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Rundi nyuma ya shetani. Shetani aliye sasa, wacha nikusomee sasa, wacha nikutafutie.
Hakuna shida. Ngoja.
Hakuna mambo ya kutafsiri.
Kaka, wewe umeniambia hivi, nyinyi hamshirikiani na nini?
Na shetani.
Asanti. Lakini Yesu anamwambia Petro, Petro ni nani?
Rundi nyuma yangu shetani.
Kwa sababu Petro ni nani?
Amemwambia kuja kwangu shetani ama rundi nyuma yangu.
Sina shida. Amemwambia rudi.
Sasa hajamuita washirikiane ama imesema aje?
Sina shida. Nataka tu, hakuna shida. Wala hata sijasema wameshirikiana. Nauliza hivi, huyu Petro
Alimwambia arudi nyuma, hakusema kuja.
sasa shida iko wapi? Shida iko wapi? Huyu Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu au sio mwanafunzi wa Yesu?
Alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Asanti. So katika wanafunzi wa Yesu mmoja huyu Petro ni nani?
Alikuwa na shetani ndani.
Kuna andiko yoyote katika Biblia Petro alikuwa na shetani ndani yake? Mimi leo sihubiri tena, leta.
Aya, sasa wacha tukubali huyo alikuwa shetani.
Asanti. Na wa pili
Sasa Yesu amemwambia kuja kwangu ama rundi nyuma yako.
ndio nataka niende polepole, sina shida. So Yesu katika wanafunzi wake kwanza alikuwa na shetani wangapi?
Tumeona Yuda.
Na huyu mwingine nani?
Si useme.
Hadi sema.
Unajua hata mimi natafuta hapa na mimi nirekebishe.
Haya, akuje kesho.
Huyu mwingine tumeona ni nani?
Simon Peter na
Wanafunzi wangapi?
Ni Petro, si ndio?
Sasa umesema umesoma imesema hivyo. Sasa sema kitu ingine. Tutarundia moja ati alikuwa nani alikuwa.
Ni saa kuelewa. Sasa usaanza kupandisha.
Nataka nikutolee.
Asa kupandisha. Hakuna shida, hakuna shida.
Sasa anataka kunifukuza mjue kwa sababu anajua mahali nataka kuingia.
Ni time, ni time, ni time.
Sasa wacha niulize hivi.
Hakuna shida. Ngoja kidogo. Nataka nimalize
Nataka nione mahali shetani aliamini Biblia na majini wakaamini Biblia, nitolee.
Asanti. Mimi nitakutolea.
Juu Yesu amefukuza mwenye ako na shetani.
Hakuna shida, nitakutolea.
Nionyeshe.
Nipatie binadamu mmoja aliamini Biblia.
Tuko kwa majini.
Ndio hiyo, ili iwe fair. Ngoja kwanza, ngoja. Kitabu Biblia hakuna binadamu yoyote asaiamini.
Kwa hivyo umekubali majini ni Waislamu.
Sasa utanitolea majini aje wakati hakuna binadamu yoyote asaiamini Biblia? Hakuna binadamu aliyerekodiwa sehemu yoyote ameikubali Biblia, na kama iko nitolee.
Sasa si uniambie kama
Sasa nitamjibu nini? Nimesema kuna majini ambao ni Wakristo ambao wanatolewa kila wakati, na Yesu alikuwa na wawili, na Paulo ukisoma 1:20, mwalimu wa Paulo alikuwa ni jini. Short and clear. Kama utakuja kesho mapema, kesho utakuja mapema.
nimesikia umekubali kwa Waislamu kuna majini.
Na Wakristo majini wamejaa.
Lakini
Hata wewe uko na moja wa mahaba majini.
kwetu tunawatoa, nyinyi mnawatoa
Sasa utatoaje wakati kila Sunday unatoa, kila Sunday unatoa, utatoaje mtu kwake? Kwanza ngoja.
hapa. Mwenye ako na akili amesikia umesema kuna majini wazuri na wabaya. Sisi sote tunajua majini ni wabaya wote. Sasa si umesema mwenyewe ati kuna mikundi mawili.
amesema mwenyewe majini mazuri na mabaya. Sasa kwa mazuri
Sasa kila mtu amesikia tu.
Hakuna shida kaka, hakuna shida. Hakuna shida. Utakuja kesho. Atakuja kesho tumalize. Alafu hii swali ya majini mimi nashangaa. Wakristo wengi ndio wanapagawa na majini. Sijui naonanga wakitolewa Sunday.
kidogo sasa tumetuambia.
Sijaona Waislamu wakitolewa.
Mungu tumejifunza kidogo sasa, jumesema
Nasikianga pepo toka kesho mapema inshallah.